Intro music hapa hivi, najua mmeisikia mara mingi, but it is what it is.
Yeah.
Nduta, do you want to do the honors? It's been a minute since we had your sultry voice introducing this.
Yeah. Hey, ya kutoa nyoka pangoni.
Twende kazi, Nduts, man.
What do you do, everybody?
Yeah.
Welcome to a special live edition of the Kisiangani Podcast.
Yeah.
Yeah, we back, bitch.
We back like we never left. 2/3. Huko mwisho tuko na bash.
Bashir ladies and the illest jamaa manze.
Yeah, illest. Fresh cuts.
The back hajapiga line leo though.
Nilijua hii live ilikuwa ya mimi kuweka line.
Yeah, hey, line amesema zi.
Naona hata hamna topics leo.
Ungeweka line.
Ah, ila no, sasa unaona ungeweka. Lakini hiyo pia wakati iko crisp. Eh?
No,
Yeah, man.
Vile Kisiangani pia hapo.
nimwambia asiniweke hiyo line.
Ah, you guys, the building, the illest, other illest jamaa.
Last mlikuwa na couples discount kwa baba.
Yeah, we went together, maze, because I had to drown the rumors.
Kuongeza some ni.
Tulikuwa na shida, mbona huyu jamaa ile roast ya Willis alikuwa amekaza. Alikuwa ameweka maviboko kumbe.
Alafu kando yangu we got Ty Ngashira.
Yeah, you guys, Katiba na Tai.
Katiba na Tai
Dope stand-up comedian, lawyer, nini.
vitu zote.
You guy, yeah, sapere guy.
Yeah, roaster extraordinaire.
Very guy.
Ali Hassan Joho in another
Hasa Joro.
Njoro.
life.
Karibu sana bwana Tai.
Yeah, karibu time, man.
How's the blue economy doing?
Asante sana.
And maritime matters.
Si mambo ya madini na blue economy.
Na madini.
Mambo ya madini. Na tunaambia wale watu ambao you're not taking this serious, eh? Kuna zile consequences ambazo mtapata.
Yeah.
Be very careful.
Yeah.
Be very careful.
Yeah.
But this your boy react on one of your posts, ama?
Yeah.
Asai react.
You had.
Akasema ni
And
Alicheka sana.
walieka nini on TikTok au?
oh.
No, alireact haha, then baadaye nikapata ametoa hiyo nini?
Nini hiyo?
Hiyo comment.
Haha.
Alikuwa ameweka then akaitoa.
Wali delete. Huyo ni PA wake Heira.
Oh.
Si ni Boniface Mwangi alikuja akaifanya a bit more activist. Akakuja akaitoa.
Oh.
You guys, that's hilarious. Ati consequences.
Wapi Natalie? Ah.
But endeleza hii story as may do some housekeeping shit here.
Si story inaendelea, you guys.
Oh.
Mbona lazima utalk everyone through it, you guys?
Yeah.
Si story ilikuwa inaendelea tu naturally.
Aya, endelea basi. Pole, pole manze.
Yeah.
Hey.
Sasa unajua umenipata nikipiga story alafu unaniambia nipige story.
Mbona wa vijana wanapenda kuharass wazee?
Mbia na mimi nashinda as mtu
Like a guy can't just be.
Umepata mtu akiosha vyombo alafu unamwambia oshe vyombo.
Osha vyombo.
Aya, pole, pole
Na
Kama ni wewe
man.
ukamue.
ungeendelea kuosha vyombo kweli.
Nimekubali.
Unakataa manze, unapiganisha.
mtu anaitwa babe siku mbili.
Amefura kichwa, amenyoa hata mohawk. Hebu allegations wewe, nasikia uliitwa babe, hata niliona clip, hakuna story ya kusikia. Niko na evidence.
Yeah.
Sijui mnaenda shopping
Hiyo ni AI, you guy.
You see, like
ya socks pamoja.
AI, unajua story ya AI.
when we are going out and you see his bundle and my bundle, it's not the same.
What kind of okay. I have no comment, you guy, maze. Wait, maze, Tai, how have you been, my guy?
Nimekuwa fiti.
Mbona mi lazima nikucall? Wewe huwezi nicall. What's wrong with you, maze?
Juu unajua sitaki babe aanze kufikiria oh sijui nini, unajua?
Ah. You guy, kwani leo utapiga joke moja sasa?
Umekuwa wapi kwanza?
Eh?
Yeah?
But hii joke inaweza.
Mazi niko shule, mazi nirudi shule.
Shule imekushika?
Haiwezi, you guy, wase wacheki?
Yeah.
Hii joke ona.
Wacheki hiyo story.
What do you mean wacheke?
Cheki, people are not agreeing with me in the comments. Uh-huh. So watu umesema, where have you been?
No, nimekuwa I've just been doing a few things here and there. Mostly I've been in school. Yeah, I went back to school to because I nilikuwa as a firstborn, unajua nilipanga a lot of black tax.
Yeah.
So yeah, so I paid a lot of black tax and now that kind is kind of done.
Oh, for real, eh?
So now I can invest in myself a bit better now.
Oh, okay.
So now nimerudi pale KSL.
So nisaidie thao mbili at least, maze.
Sikia my last born.
Black tax ushalipa.
Sikia, sikia, sikia.
So umesema una black tax, so uko na do?
Ana
Nasema na zimeenda zote tayari.
Si ana invest in himself
invest in himself.
Aye.
sasa.
Alafu
Investing in me is also investing in you.
that's dope to invest in yourself.
Sasa sinajua pia nimefika mahali pia mimi nilikuwa naitwa babe. So anyway, as you were saying,
Wait, one more babe joke na maze tuna end hii pod, man.
No, piga tu teke.
Wait, what do you mean at black tax? Like so like ulikuwa na
nilikuwa nalipia sizi yangu Kenya School of Law.
Okay, that's honorable, man.
Like
Shout out to you.
oh, damn,
Yeah.
na just
that's polite, you guys.
You know this money about comedy money.
You guys funny man.
yeah, man, like
Cheki, sis kiasi, wacha ningie niwachekeshe dakika moja alafu nakuwekea
Ah, you guy. Yeah, man.
nilikuwa na bas.
tu sahi.
Cheki Dag, naweza host mara 80. School fees.
Cheki George na host. Shit. No, George anaishi kwao maze, hahitaji black tax. No, wacha tu ni host.
Yeah, so congrats to you, man.
Thanks, man. Thanks, man.
So like you sacrificed because she's also a lawyer.
Yeah, she's a lawyer, but she was not an advocate. So, but me when I finished school, I was alikuwa lawyer, and then my focus was not in a good place. Akaniambia, cheki you, juu nilishapata job, nilimaliza kaa nishapata job. Akaniambia, wewe sukuma sukuma maze, alafu tuachie mtu mwingine.
Yeah.
So after that nikaambia haina ile. So after all this time, So now she's a proper advocate of the High Court. Kila kitu,
Hey,
Shout out to ni.
yeah.
shout out.
So alikuwa gazetted last year.
Alikuwa gazetted when? Juzi. Ulimpost?
No, shout out, man.
Yeah, of course.
Oh. Mbona sikuona hiyo post hivyo?
Lakini si nilikublock. Mimi exactly.
Ulikuwa hapo nini? Hungry. Ni lawyer, ni
Yeah.
Mazee sizi yako alikuwa anaishi Ronga na huku niambia hata nime
advocate. Alikuwa anajiranga.
Alikuwa anaishi Rongai?
Alishironga then akakamlangata na mimi.
Eh.
Tai alikuwa na feature sizi yake kama
Oh.
Mbona uko unamleta comedy?
Alikuwa na nini?
Yeah, sio hizo para.
Wape, oh, eh. Hizo si
Like
Kiaje?
para zake?
no, like her, she's not into the entertainment business per se. Like she'll come if I have a big show, but yeah, she's very like, yeah, ni mtu wa very religious, like ni mtu wa praise and worship.
Oh.
Oh, okay.
Oh.
Ako praise and worship ya sitam.
So ungemleta clean shows.
Oh, okay.
No, she'll still enjoy the show whether they're clean or not, but it's not her vibe ile ya.
To come at every other time.
Yeah.
Kwa hivyo na vitu na live music tuseme.
No, she enjoys the arts, but yeah, she'd rather be Rakesha somewhere than yeah.
Oh. Oh, then. Yeah, okay. True.
Wewe kuna msee aliuliza hii sweta yako inaitwaje?
Christmas. Itakuwa Christmas sweater.
But kuna tule tu nini.
Ni Christmas sweater.
Did you shona it yourself?
Yeah, for real.
No. It was a shown out by someone very special to us.
Oh, okay. No, ako wapi huyo mtu?
Say for reals?
She's dead.
Asema kweli.
Ukweli.
Ulibuy.
Ukweli.
Eh.
Saying that's really poor water
No, wako na shop.
Kojolea.
on our joke.
Wako na shop.
Oh, wakashona.
Wako na shop wakashona.
Hey, okay.
Ah, Iza for the RIP.
That's dope.
It's okay. It's okay.
It's a dope to have it handmade, man.
Thank you. Thank you.
But next time usemange mtu amededi kabla mtu amepiga. Now sasa hiyo joke imeingia mtaro.
Wewe shida yako.
So, how many siblings do you have?
I only know one.
Oh, so you guys only two?
We're only two.
Oh, okay. That's cool.
Yeah, it's cool. It's cool. We've grown up, so it was just the two of us growing up, kabisa.
Yeah.
Yeah.
Just the two of us.
Hey, we can make it if we try.
So we are both the firstborn, lastborn, hakuna middleborn.
Just the two of us.
Yeah, which brings a different dynamic, by the
You and I.
Na moja ni chali, moja ni dem.
way.
You have our own.
Yeah, so it's just true.
So you live very different lives. Yeah.
True.
Let's if come on specific days, you'll get a boy or a girl.
I hear that as well. It depends on
For real?
Yeah.
how close she is to ovulation.
Yeah.
Yeah.
Shout out to Ty for knowing such shit.
Check it, low end
Yeah, you guys.
Hapana, hapana, no, this I hear this, but I'm not.
ovulation. Oh, you've had.
It's like
Have you ever jaribud?
Yes.
at your purpose to get a boy or a girl. No, I was just saying like
Oh, the one you got was just.
Maristop saku to show.
Haikufika hiyo stage.
Maristop saku to show.
Unajua mtoi akifomiwa ako any gender.
Eh, usema you want a girl.
After no zi wapi?
Wausema hiyo nini you want aya.
Hii hakuna hearsay, hii ni biology. Wewe ulisikia?
You start with the punani.
Cheki aya.
Everyone, because it's like the clit and the penis are the same organ.
So you start as a jama.
Yes, it just one drops.
So the knee, after the egg is fertilized, it's a very miscellaneous fluid gender.
No, as a chick.
So after a while ndio na grow into ni.
Ina grow ama inaacha. So we also have chicks.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Like I hear that like when you're the closer she is to ovulating, the likelier it is to have a boy. Yeah, because apparently boy sperm cells are fast, but they're not as lasting.
Okay.
Also, even in sperms, boys are still ruling.
No, they are fast, but as it a last. But the one the madem azina.
Or they have staying power.
Hazina
But za
Oh, hawana hata.
Azina.
madem ndo the longer inaweza unaweza nini way before ovulate kama itakuwa they can last, they can stay longer in her before.
Aya.
Also I hear doctors wanaweza to correct, but hiyo ni mimi
Okay.
Kimemd.
Eh.
Sijali, message itawekwa tu hapa saizi ya kutukosanisha.
Oe maze. So Katiba na Ty maze. What's popping, you guys?
I'm telling you, school, and I know maze, school has me by the neck, and then like also like I think running a one man nini is hard.
Tulikuwa tusha monetize this shit. Or
Production.
what?
Eh? A one man production is kind of hard. Like you have your like if because I source out production, so if I don't make the time or the money to make nini, see kama ile like if Manu is not here, Bash should show up.
You Mm-hmm. But you're talking to Mr. One Man Production himself.
I was saying like yeah, but I've also seen you ukianza venye ulikuwa unaenda to break kama tu watu the one month alafu narudi inakuwa fire podcast, narudi inakuwa
Hapana, hiyo time nilikuwa Seychelles.
Mse alienda off akaniambia, "Hey, Bash, wacha nataka kuenda hivi SA niingie Seychelles.
give it time.
But usijali."
Alafu ni kam.
Sasa hiyo ameenda na simu ya pod, but usijali.
Eh, lakini I'm sorry.
Nimebeba hii ni GoPro ndo nitarecord huko mavitu.
GoPro.
Unasikia?
Niambie umewahi ona any video ya Seychelles?
Ni gani?
Kunayo. Si ma BTS hapo mwisho ya pod.
Ma BTS za 2 seconds.
Hakuna, haujawahi
Wewe hujai watch to the end of the pod.
Mazee bado watu wananiambia
haukuwahi record any pod huko.
Record you guys.
mambo ya nail tech mazee kwa hizi comment zenyu.
Nini hiyo?
Bado watu wanasema mimi ni nail tech mazee na.
Yeah. But then unamkaa kabisa, unamkaa by the way, your
Oh, mbona ulikomonga wakavinye bra?
What do you mean mbona?
nose,
Kwa hiyo huwezi.
Wewe unaweza kumonga wakavinye?
your beard, your hair.
Sijui nasema mbona unauliza ni kama ni such a bad thing.
Guy.
No, sijasema hivyo.
So swali ni mbona
Nimeuliza huyu jamaa.
Mbona?
umekomonga wife ya msee? So swali si ati mbona umekomonga Wakavinye, mbona umekomonga wife ya Njugush?
Okay.
Because that is the issue.
Aya. Jibu maswali. Mbona ulikomonga udem?
Kusema ukweli, she was going through a hard time. Okay,
You decided to give her more.
hapana, acha niseme vitu kama hizo ndio kama zinaklipiwa uko like what the hell? Bila context.
Alafu kuna ule msee wa base.
What?
Bwana, check, just look at this.
Look at, let me tell you something. Utapata nani anaitangwa aje yule jamaa wa Kibe?
Mgani huyo?
Ule jamaa alikuwa Now you here is a very good example.
IQ Watson.
So Jugush
Jugush.
Jugush.
is trying, working very hard, eh? But who does that want? Oh, the one who looks at me, takes care of her nails. Man, let me tell you, be very careful. Be very Jugush, you know, all this happened when Jugush said bring her at the center of it.
Jugush.
Be very careful. Be very careful. He was doing very well.
Ah, you got that funny.
But the woman wanted to be the one over there. And that's when I knew. I knew.
That Jugush.
Even you, Emmanuel, I'm seeing you're being called babe on your podcast. Be very careful.
Why? You guys Jugush.
Every time tumehost Eki Watson tumemhost hapa, yani hizo mavideo tunaklipiwanga, ma comments ni look at this puny ass, like sasa si because Ike Watson anaongea si tumenyamaza.
What is
So tunakulanga stress ya check hizi manugu zimekatwa hapo.
like if IQ Watson is talking, yeah.
Puny ass. Bro, hata sijasema kitu.
At least tutajaribu kupigana kidogo.
If IQ Watson is talking to, yeah, that's what I'm saying. If Nduta is talking to I, why should I interject? See me now watch two podcast like I'm msikilizaji.
Hey.
Guys were like, ati, there's someone was saying on X ati I was looking at IQ Watson like I want to suck his
IQ, you guy, komonga me. Komonga me, IQ Watson.
Hey.
IQ Watson anambia Manu, you need to wait.
Tumepitia you guys.
I finish this point. Eh? This point is very clear. Before I komonga you.
Cheki, iko hiyo impression inanipa PTSD.
Let me start with Jugush. Yo, maze. So unasema one man production is okay. Set school plus producing is because you're producing content consistently is not easy.
Yeah, it takes like it's. I think it's a lesson I'm learning about how I may need to work with someone else on the where I still do research and I show up on the cases which are very interesting, but also like it's one of those lessons I'm learning. Like it's still a journey of
What if you just shoot on your own? Like, see, wewe uko na hiyo content yote, you have your phone.
Shike camera.
no, my camera looks really bad.
Phone. Oh.
Yeah.
So msitaka kulipia hizo do, umemlipia nini bro kazi? Eh?
If she can hear this.
Si ashaanza kazi.
Check the iPhone.
Check what Tiger bitch ass nigga did. He spent his money on a woman. Okay, it was his sister, but a woman.
Yeah.
And then now hana camera. What is that?
What is that?
Kind of like Jugush.
What is that? And you know, there was a pattern. Men, be very careful.
Instead of looking for someone to marry her, he taking her to school.
He was going to Maria.
Now, look, let's observe the trajectory of Ty's career and the trajectory of his sister. Then we come back and see.
You will remember. You will remember me.
See, guy, so may think, you just nab a phone when ready.
Oh. Mm.
Since it's like 1 month, like you're the content.
Yeah, I am the content.
So unaekelea tu menjes hapo, alafu unapiga you guy.
Figure a few minutes.
Mi hata mi na karibu nikuja niibe hii studio yenu. Nikuja niwaambie nitakuwa nakuja hapa Thursday na shoot episode 3.
Oh, yeah.
Nawaambia lakini mbona iko na Kisiangani podcast hapo?
Atago.
Anyway guys, we are back.
Yeah, no man, ukitaka kama hapa mazee, you're welcome.
Na hizo how do you decide the stories zenye utapiga?
Okay, kenye mimi udo ni
Public interest plus ni vitu whatever here guys are not clear about. Kwa sababu anasema unajua bibi yako akikutoka anaona kila kitu, ama oh, unajua oh, kama dem anakaa bado ako
Na kuokota. But ataenda na kiti ya podcast for sure, na fridge.
babe stop. You know IQ Watson is right. We will be here.
JQ Watson alinipe nini? Shaving nini? Whatever.
Nini yo?
Shaving blades.
Yeah, blades maze. Hata sijazi unbox. Nitazi unbox very soon, you guys. Hmm?
So hajamaliza public interest na?
Wait, in other news. Oh, okay.
Public interest stories, things people don't take for granted but don't know.
People
But also questions people ask me. I look at the comments. Nikiarestiwa nifanye nini? Like there are those many things that we talk about.
Frequently asked.
Yeah.
Oh, okay. What's the most interesting story umepiga?
Shida, what's interesting for me is not always interesting for people.
Ah, damn.
Wase ile story Lwabambe ilikuwa ile ya Kipkorir akiambiwa asiingie country club.
I think hiyo ndo hata mimi niliona.
Wase wa like, na mimi hiyo nilifanya 2 hours by the way. Alafu ile mimi nafikiria ni interesting. Wase wako like, okay, sawa, unaweza tuambia story nyingine? Niko like, I'm sure even you guys have those episodes where you think hii ndio itashika and then
Yeah, it iko imeshika.
Kama hii itashika for sure.
later.
Cha.
Hii itaweza.
Yeah, so basically that's it, yeah.
Hey. Okay.
Kuna ingine nilipiga na Mike One, sijui mbona wasee watch. Na venye ilikuwa kali. Hmm?
How to organize a roast.
Yeah, man, ama ni hiyo title. Eh?
Maybe ni thumbnail.
Ama ni Mike One. Take out Mike One Z. Let me scroll down. Beba, wacha nione hii. Hiyo Mike One ilikuwa kali.
Hapo hata Mike One akiongea na mikono. You know this, oh, kuna kitu you like kuna feelingi like
Yeah. Yeah.
Mike One.
mazee ndio hiyo.
Mike One
Wow, unajua wewe Manu wewe. Sasa Manu.
Mike One angekuwa time ya independence, you guys.
Yeah.
We would have no check it, to see aggravate my white people, I say. Let's not aggravate them. They might shoot us, then we'll die, guys. Tukae tu hapa ocha.
But wewe Manu, kitu mi realize na wewe nika kuna kitu nika kujikuji vizuri.
We, oneni hiyo pod ya Mike One, mas. Chini mchezo, mas. Huh? So in other news, I don't know if you've been following the news, Bona Tai. There's this chick called Rachel Wandeto passed on. Alichomwa, man.
Shit, mazee hiyo.
Sad story.
I feel like kama una for you it's one thing to kill someone, but kumchoma like acid, like that's a statement.
Yeah. That's
Guys thought she had, from the stories, in fact, before she died, she was telling a story. Guys thought she had money from the president or something.
Oh.
Mzee alikuwa ameweka tattoo ya Prezzo, si ndio?
Yeah, she had worked hard and then she had a lot of attention.
alikuwa tattoo
Yeah.
She was on Tumbili's channel, sijui being chochwad by sijui Warembo Waruto.
I didn't even know she was a musician.
Yeah?
yeah,
Even
Si she's an artist.
gospel.
made, you know.
Yeah.
Yeah, so maybe I was thinking about it. Maybe like publicizing these meetings with sijui some of these politicians, guys should just linger doing those things. Because guys probably assume you've been given money. Do you think these guys for transport were given money?
Yeah, I think so.
Huyu wa with all due respect,
Yeah.
Yeah.
ki Mapengo.
Yeah, Kaunda, anaitwa Kaunda huko.
And it was Kennedy, yeah.
Kennedy Kaunda. With all due respect.
Yeah.
Alipewa.
Yeah, tutajua in 4 days. Of course nashuku, but in 4 days kama mafuta itakuwa imeshuka.
Yeah, if yeah. Yeah. The strike
So you said they give them a week.
Na kusema itashuka.
imesitishwa.
Wamesema they are suspended for 5 days.
Walisema the strike.
Alafu they'll
Yeah, then they
tell us next week Monday.
So if next week Monday either ishukishwe ama mrudi strike, si ndio?
the position.
Yeah.
So we'll wait and see where.
Yeah, yes. I think that
Have you used the mat lately from your place to town?
Yeah.
How much is it now?
From my place, no, but from a place where I normally use, where it's normally like 20 bob, imekuwa 30 bob all of a sudden. A short distance.
Tafadhali. Maziko tu Karen ni 30, 50, no, it's 50.
Yeah.
From Ngong.
Yeah.
Unacheka hivi.
Mbona ukutumia a better example? 30 bob.
Unajua mimi.
Mimi nilikuwa nangoja unigonge na 70.
No, okay, but I can tell you, like from where I live to like ABC, that's say ilikuwa place ya 80 bob, say ni 120.
Hiyo haiwezi katwa na mzo wa deep voice.
Hey, 120.
I am.
Haujafika West.
Yeah.
Yeah, you guys, that's wild.
Yeah. Ila
Eh.
Nasikia kutoka Webuye mpaka Bungoma ni so mbili.
anyini Waluya mnaweza tembea.
Kutoka?
Ati Webuye tu Bungoma.
Nimepanda from where?
Kutoka so.
It's like double.
Hiyo distance, hiyo mnaweza tembea.
Nasikia kutoka Ronga hadi Tao ni so mbili.
Hey, man.
For real?
Yeah, can imagine.
Yeah, niliona dem fulani akisema.
True story, you guy.
Yeah.
Okay, niliona dem.
During prime time.
I think so.
Unajua sasa kutoka Bashir hame huko na ni duru za kunifikia ni
Ajuangi.
Hii ni hearsay na
kwamba
So unaona venye ananyoa siku hizi.
ni washinda mazee.
kwani sikuwa nanyoa nikiwa Ronga?
Siku hizi ni Wangango.
Wait, is the footage a bit dark?
On your side kiasi, but
Ah. Wait, but I think it's okay. No mtu might complain. So, from Kite to Tower SK ni 170. Hmm?
Mi yeah, hapo
It didn't make sense to be a homeowner now if you're using a mat.
Yeah, it makes sense.
Yeah? So that's 4 soak a day, right?
Wale si ni wale the eternal battle between watu wa kununua gari na watu wa kununua nyumba.
Yeah, true, you guy.
Sasa wanasumbuana bado.
So itabidi mazee turudi wase wakite turudi huku nini jiji.
Tao, eh.
Maflats. Hii place ya maflats flats.
Mazi, hata mimi nashinda unarudingi Kitech kwa nini sasa hivi? Chukua hiyo paka uilete huko.
Si nini miti na
Mtoto hapendi paka.
paka shidwe, eh?
Yeah.
Wewe unapenda nini?
But Kisiangani umekuwa na paka ngapi?
Dogi, lakini pia dogi sitaki hivyo.
Stories zimekuwa mingi.
Kwani uko at one with nature?
Niko one, very one with nature.
Ujui paka ni nature?
Ni nature lakini inatuafa.
Kwa defile ni
Yeah, parallel stories.
Yeah, hii pod yenyewe. Una venye ulikuwa unasema unatafuta studio, ungekuja tu wewe unapiga katiba na tai huku, sisi tuko hapa. Tunaendelea na pod.
Si tunapiga hapa tu.
We endeleeni as I sort out the data.
Tunakata tu hapo angle.
Concurrent.
Haya, haya. So anyway,
But naona kwa comments kuna msee anasema ati the apparently DCI are ruling out the angle that she was attacked because of the tattoo.
she was at a tattoo and they claimed as a
They claimed she was a love triangle and money wrangle.
Yeah.
yeah.
Even me, I've heard that. I've had that angle ati ilikuwa love triangle na do fulani.
Hiyo of course mimi naona hiyo si kitu like hiyo it's a very personal crime. Like hiyo kuchoma msee, unajua sio si
Yes. Yes. Yes.
Nasikia hata ni petrol, si acid, like walimwagia mafuta na wakamwasha moto.
Ah, ni pet, yeah, na wakamuwasha moto, wakamuwasha kiberiti.
still nasema generally like hiyo ni a very personal
Yeah.
It's very personal.
crime. Unajua msee hakujui ni kukushoot kukudunga kisu kama ameenda. But msee anataka ufeel crime of passion, yule ni wale wasikudunga sijui mara 7.
Yeah, like 50 times.
Kama ule jamaa alidunga ule dem Kilimani,
Kilimani, yeah.
Manze alimuele.
Alafu akajaribu kujidunga.
Akajaribu kujidunga.
mazi after job hakujidunga, alijipaka damu ya huo dem alafu akajifanya
Alijaribu ama? Oh.
Pia ameumia.
na
Ah, ati yako unconscious.
Ai. Manze, hiyo ni mapenzi aina gani mimi nashangaa?
Damn, that's crazy. Na in law, I think tulikuwa tunaongelea hii story ya kuna hii defense ya sijui like ni kama
Nini?
umechizi kiasi. In law kuna
Inaitagwa nini?
Temporary insanity.
kitu kama hii temporary insanity.
Iko temporary insanity one beyond reason.
Okay, kuna provocation, but the thing is those defenses hazifanyangi ati uachiliwe. Hizo zinafanyanga, they're called mitigating.
Consideriwe. Ah.
Like ulikuwa pe death sasa umepunguzwa ikuwe life na in circumstances za mitigate. Si kama self defense unaweza sema okay, hiyo alikuwa ananiua mimi nikaji. But ile ati nilipata kilada na nini yangu. Yes, bado utahukumiwa, but kuna hiyo mitigating circumstances za what the
You were provoked to it.
So ita reduce to maybe the time una, but huwezi get off free ati haiwezi kuwa like a defense defense.
yeah, hiyo ati free juu ati ay, hapana, hapana. Temporary insanity.
Tuache.
Na hizi crime of passion like
Hapana. Hizo ndi even worse. Unajua wasi wengi wako murder ni crimes of passion. Unasikia unaona hizo wazee wakiwa interview wa jela.
when
Nikaingia nikapata ako na kijana mwingine ako juu yake.
Memshikilia.
Hivyo ndivyo
Hata sikujua.
Hata sikumbuki.
hata sikumbuki nilifanya nini. Hiyo si check na nini.
Kweli.
Hey, but I think yeah, in that moment yenyewe because hata kuona tu demu yako na msee mwingine wakitembea tu hata wameshikana mkono achana tu na so sembuse uingie
Unasikia?
Sembuse, but
umpate mazee akikomongwa jo.
no, but manze ifike mahali mpaka una mada mse mwingine.
But I think hizo vitu ni hurtful. I think nikiwatching
And especially it really happens to like the players. You happen, unajua hao ma good guys. Like umse amejitolea akajia dem akamfanyia nini?
Nikamsomesha.
Hizo saa hao ndio wanakuwa na hiyo like how dare like sisi wao ukijua kuna mademu wengi kwa like mazee nimegongewa acha kama I probably kuna mtu niligongea pia.
Yeah. Ile yenye umesomesha hadi bro wake.
Mazee uko
Umejengea hadi madha yake keja.
Aya, madhake. Aya. But still.
Hiyo ni uchungu.
Jengea mamake kid.
So hizo
Sikuna wase hufanya hivyo you guy.
love ni ufala bro.
We, love ni ufala.
Yeah, ni kweli.
Unajua husema nika kuchizi kiasi yake by the way.
Like lazima ukue chizi kiasi.
Like
One.
Like for you to
ukakuwa too logical in love, wewe hauko in love.
Yeah, mi hata hapo na agree kabisa.
Kuna kaufala fulani lazima uko nako ndo mapenzi isonge.
Ukuwe hapo ndani.
Ishike vizuri.
Ione ishi inoge.
So hiyo yenye
Si ndio Manu?
Ai.
Rono akisema marriage ubamba mafala ilikuwa ukweli.
Manu anajua.
But in the sense that lazima inakutana ukue, lazima ukue mse fulani ndio yenyewe ishi it makes sense.
Hapa lazima kuna yeah, mazee, kuna Italian poet alisemanga aitwa Paolo di Gaza, a love that is not madness is not love at all.
Yeah, poet. So
Hii ni uzuri ya kulipia sister yako fees. You know quotes about things again. Wewe hujalipia sister yako fees, so unaumia baby, huna quote.
yeah, I think we
Sasa
But I think back to Rachel Wandeto, I think there are too many theories about, like, there's a political angle, there's a love angle, there is so many things that are happening.
Yeah, you can't really know.
that Yeah, but by the time we know the real truth, gava itakuwa isha, like news itakuwa ishaondokea.
It's hard to tell. Yeah, that's the problem.
Yeah.
Yeah, so sisi watu wa Katiba na Chai ndio tunafuatilianga, okay, what really happened? This is after everyone has moved on. Yeah.
Yeah, man. Yeah, but that is it's a painful way to go.
Yeah.
75% burns.
That was the knee.
Extent.
You said there was a femicide in Nax?
Yeah, manze, there was on the news, Nax wanasema imekuwa hotspot sana. And yeah, countless women, even I'd say even in the tens or yeah, wamekuwa kimadwa in recent days and even in the past year.
Oh, it's crazy. For real? Oh, okay. Yeah, no, that's nasty, man.
Hata juzi katoi fulani kashule manze.
Like a 10-year-old girl.
Yeah.
Damn.
Yeah, mazee. Na mi shindo like, okay, sawa.
That's crazy.
I think watu understanding venye sheria yuko, like ukishaua mtu uende pale gava ikuta na majina zako zote tatu. Emmanuel Kisiangani Wanjala. Hizo siku za, of course utakaa miaka kadhaa kabla uingie juu case you take long. But wasi kusahau vingine mazee, unakuwa like haiko worth it. Mimi sema like naelewa mazee mapenzi na uchungu, lakini jitoe tu juu ama ukiwa na msee wako atakushikilia.
Yeah.
Yeah. Hakuna msee hata anakuja kuvisit you guy.
Jire.
Ile sawa sana jo naitwa Wanjala bwana.
Sure.
Si ungesema silikuwa
Si unasemanga
You guy, kuna
for example,
Professor Wanjala.
ni nini wasee wajui kuhusu kwa hii
you keep telling people about Professor Wanjala here.
Eh, hakuna kitu hawajui.
pod yenyewe?
Hawajui ma reference dem wangu.
Yeye ni amerudisha. Si alikuwa anasema tutoke hapo.
Msee wa clips, kata hiyo wazee. Kata bila context.
But si nimesema si dem wangu.
No, kata hawajui.
Yeah, si dem wangu.
Sasa no, in the other sense ni wanajua ni dem yako.
Yes, ndio nakushow sasa.
But mbona alikuita babe though?
Na si mara ya kwanza.
Hata mimi nilijiuliza hiyo swali.
Na wewe mbona hukumuita?
Ai.
Luhya men.
So you guys, by the way, is your area uko Waiyaki, is it safe, you guys?
Yeah. Why?
Unajua Koto mazee on your way home? Generally speaking.
No, generally speaking, yes, but of course kila mahali kuna Ngong Road iko na spot wake, Waiyaki iko na spot wake.
Kuna yeah.
Kama Waiyaki kama time ya maandamano usijipate Gitaru hiyo area na Kangemi.
Oh, okay.
Yeah, Kangemi for sure. Ooh.
Hizo.
But kama wewe ni goon hapo ndo unafaa uende.
Mazata niliona juzi nilikuwa na maguno wa Kiprako.
Eh, walikuwa wanafanya?
Like, alikuwa anapewa na maguno wengine. Weka mawe hapa. Hapana, weka hapo.
Eh, kapa,
Huyu akitoka history kwanza atakujia wapi? Wewe nani anawafunza? Niko like,
anabeba kimawe.
Do you think they have areas, those goons?
Yes.
of course, they are very territorial.
Because in Kite there are different roadblocks. Kuna huko downtown Kite karibu na hapo kwa that depot which was robbed.
Yeah.
Yeah, Coca-Cola.
Then kuna huko karibu na Makarao, man.
Ish.
Huh? So I think you can't goon anywhere.
No,
You can't go where you see area yako.
But also pia huwezi goon penye unaishi. Saa zingine unapatanga unasikia wale vijana hata si wa huku, especially hao wenye wanabebangwa na mapoliticians.
Eh, like, eh.
Like wase ubebwa from Nai wanapelekwa sijui Kisumu ama nini.
Si ndio?
Mazee, kama ile maandamano ya last year siku moja mazee. Nilikuwa nimeamua ni join ni hapo kwetu mazee. Kuna mrea nilicheki huko. Best yangu si alikuwa amejoina mtu wa you guy, my guy. My guy, we need to record this bana. We see how things are going there.
Eh, we.
Mazee aliambiwa toa hiyo kamera tena ujipate.
For real?
Eh, si ndio?
Walikuwa na stone wasee juu ya kutoa kamera.
Si ndio?
Oh, yeah.
Like hataki kuonekana kwa any clip ikitokea.
Yeah, in any clips.
Oh.
Msee, kuna msee alikuwa na kiska fulani kilikuwa ni kazi. Nashinda msee ni maisha gani amepitia. Na ni anaongoza.
Yeah.
Ameishi.
Mnaogopa gunshot. Mnaogopa gunshot.
He was rallying the troops.
Ah.
Na mimi nikajibia, how did I find myself in these troops?
I wonder what those guys do when things are not chaotic.
I don't know, man.
Yeah?
I don't know, man. Unajua ukienda place kama Kangemi, kuna place karao anakwambianga huko hata mimi siwezi enda.
Eh.
Kuna chuo karao anakwambianga, hey, check me.
Kangemi.
Like kuna wase wako wanted na makarao wanatokeanga tu usiku. It's such a
Na wanachili hizo ma places sasa.
yeah, so hawa wase ugojea wao. Unajua kwa hiyo fracas hakunanga sheria. Like whenever there is a fracas, hiyo mmecreate ka hotspot Kenya hakuna law and order. Huko watu wana rape, watu wanaua,
Yeah, for a couple of hours.
Yeah, that's fucked. Did you guys see, first of all, Ruto is in Kazakh freaking stan.
Yeah.
I think it's back now.
Azerbaijan.
No, alikuwa hapana,
No, Kazakhstan at some point.
Oh, Africa Kazakh.
alikuwa Azerbaijan akaenda Kazakhstan.
Oh.
But Kazakhstan doesn't look bad, bruh.
Oh, what was he doing in Kazakhstan?
Yeah.
Yeah, but wamesema ni the Kenyan people stand with the people of Kazakhstan.
There's some nice looking areas.
Nyi mliulizwa kama mna stand na hawa
Okay.
Si wamekaza.
msee anatutumia vibaya.
Si wamekaza.
Ruto alikuwa na hepa huko ndo ache Wandayi noma.
Yeah, man. So when Ruto was in Stan, Kazakh, the Kazakh part of the stands, he was shown some AI surveillance equipment thingy. So it's a video thing, so it can identify your face. It shows you in cars, like if you're in a car on phone, it can show, like it's very accurate.
Ah, kama zile za China. Ah.
Yeah.
It even showed, see, they were showing, there were some dummy videos. So guys who are vunjaing, say, public property, scans your face and shows you.
Ah. Yeah.
I think the goon business ni kaa itamalizwa na AI pia.
Your technology.
But huogopi AI ikuimplicate kwa kitu si wewe,
Yeah, ka venye huu msee alieka clip nikiitwa babe. Hiyo si ni AI.
Eh? Bana mimi nimeumia kama huo jamaa wa Nailtech.
Hiyo ni nini? Chat GPT ya kulipwa.
Jamaa, imagine sasa like ufike mahali uliwahi watch movie fulani ilikuwa inaitwa Minority Report ya kitambo.
Yeah.
Nimeisikia.
Walikuwa wamefika mahali penye AI iko so ina predict kama uta commit crime.
So you're shikwa in advance.
So unashikwa in advance like wewe jamaa aliambiwa, akaambiwa, wewe kuna demu ulikuwa uwe kwenda jela.
Fucked up.
Yeah.
And then on a convict of that crime.
Eh.
I tell you what I think.
Yeah.
Eh.
Because I was looking at that clip for Ruto in Kazakhstan.
Eh.
They were doing a presentation for him.
Eh.
I was thinking maybe that thing can be put in certain areas, like in Tao, like AI surveillance zones.
Eh. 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 Yeah.
But uko nje, outside the AI zone, they leave us to live our lives, man.
Ah, juu China wanakuwa na hiyo system ya social credits.
Yeah.
Like ukishaonekana either gava ikupendi ama nini, zinashuka. So kuna mlezi huwezi nunua ama usell juu social credit yako iko chini.
That's freaking end time shit.
Yeah,
Yeah, it is.
Yeah?
like, lazima u earn social credits za kama you are rude to people ni nini. So,
Rude?
Yes.
like kitu so unajipata gava ina control you so much. Uli criticize chama ya gava hiyo, the Communist Party, chini yako ina, so unaenda kununua kitu naambia tuwezi uzia soko na credit ziko
Damn.
Una
below 3.
For real, you guy.
points.
Pesa uko nayo lakini social credit yako hauwezi uzia.
Yeah.
Jaywalking and shit.
Yeah, littering.
But you don't you think government's ahead of there?
Every
Because having that thing in Tao is not a bad idea. What do you think?
what imagine
Your surveillance hapo Tao.
Hi.
kupatia mse kama Museveni ama wa Tanzania kumpatia
No, yeah, na good social credit score.
Eyo.
So watu wamuuzia.
Already.
unajua sasa unafika kule Tanzania kwa jinsi
Huu ndio ako nayo.
Samia.
Samia, kwa jinsi ya kutukana serikali, credit zako zimeshuka.
Yeah, you be fucked.
Unafika tu hali
Samia was telling Ruto that they should unite against this freaking Gen Z niggas.
they komonga them. They komonga them.
Yes, because they've seen where the ninis lie.
Yeah, it's fucked, eh?
Yeah.
But I think that's where governors
Where the
No, government surveillance is, mi fikiria if what they're showing you in public already, imagine what is already military level na industry level.
are going towards.
Like they will release it to the public. Where by the time sisi tunatumia ChatGPT sijui kuweka images, hawa wasee walikuwa wanatumia deepfakes kitambo hata.
BBC.
Kitambo sana.
Yeah.
Like, if they want to fight, you remember Jacob Juma, the way they could trace his movement.
Yeah.
Like, see, there are cameras on major roads.
On the roads, yeah.
Bas, yeah.
They can patch them up.
So they can say you went like this, like this, like this. It's only like they're the ones who control the info.
Yeah.
So they decide what they'll release and what they won't release.
Yeah.
Yeah?
Ideally it's for like terrorists and things like that, but gava inataka kutumia for political dissidents.
Yeah.
Unafaa kuwa unashika Sheikh Aboud Rogo. Unasema hapana, nipatie Ndindi Nyoro.
Yeah, man, ama Gachagua.
Yeah.
Uliona hiyo speech Gachagua alikuwa anasoma juzi? On
Yeah, because he's a truthful man.
Yeah, an honest man.
An honest man.
ati sijui when you look at the mirror.
Doesn't take alcohol.
Uliona hiyo?
Yeah.
Ile akisema Ruto ako huko majuu akimasajiwa na mademu wanne.
Mzee anatoanga wapi information yake?
Unajua
But this was
kunakuwa na ile hater, unajua.
Bana.
Aiwaga, but walikuwa wamesema watamshika akipita airport na si alikuwa kwa airport
Huyu ni casting mina.
Hapana, hawezi afford kumshika.
hakumshika.
Hiyo ni kupatia cult status yenyewe. Lazima
Sikia.
You think Kenyans are fools or you think they reason like you? Swallow your pride and listen to the people of Kenya. You will not look weak, although you are.
Sikia, sikia.
Look at the mirror. You may not like what you see, but it's the reality of the matter.
You guys don't think that is dope comedic writing, you guys?
Wow. Yeah, it is, it is.
Okay,
Eh?
I haven't seen that one.
Tai ulipata hii gig siku gani?
Yeah.
Not a check.
How long have you been writing mazee hizi speech za Riggy G?
For Shags, eh.
Ati no to see, ati, but that is the reality of the matter.
Unajua huyu jamani is my village mate. Huh? Huko Mathira.
Yeah,
Yeah.
That's my village. But nasema
But guys are saying Cleo Malala ndio ameandika hiyo speech.
I don't be
See, the guy writing plays and shit.
yeah, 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 for
surprised. I don't be surprised.
Yeah.
sure.
Look in the mirror.
Mm.
You may not what you see,
You may not like what you see.
That is the reality
Yeah, man.
but it is a reality.
of this street. Basi huyu msee ako kotini.
Don't act weak even though you are.
What is the most serious surveillance state right now?
North Korea, I think.
China.
But that one is not technology based. It's just.
Zote bado hata tech yao inaongezeka. See, they still take like from the Russians, from the Iranians. Huko gava uku observe. Na unajua nani ana observe by gava.
But you know, it's also harder if, say, you help a city and move to the village. In the village, there is a lot of physical, manual, human being surveillance.
Na
Yeah.
Yeah?
Okay.
mdosi, acha nikwambie, kuna mtu amehamia hapa.
Yeah, no. Uko ni the
Yeah?
Kuna vijana wamehamia hapa.
Yeah.
old school type of surveillance.
That's why you can't hape a jail and go to Shags.
Nah.
Like the chief, there's a
And they know
See, Shags.
system.
each other, yeah.
Yeah.
And they'll tell. They can tell wewe si msee wa huku tu hivi.
So there's not to run, my guy.
Wajua tu ile kwanza.
Just you go somewhere where it's metropolitan.
Kama nikiwa Sacho hatukuanga na fence because ilikuwanga tu ni forest.
Kama pipeline.
So ukitaka kusneak unaweza sneak. So walikuwa na sneak hadi umevaa like civilian, but tajulikana because the next town hakuna mtu amekuwa akikula kama wewe. Like
Yeah.
Ulisha kila kitu.
ukishaingia tu kwa hiyo town hapo immediately wako like, ah, huyu msee ako nourished excess.
Yeah.
Huyu msee amekuwa akidishi poa, huyu ni student. Because kila mtu alikuwa the same size hiyo town.
Eh.
Especially ukienda a small town where you can't speak the language.
Malnourished. Yeah, you'll stand out.
Kuna Mkikuyu amekuja hapa juzi, eh? Na sijui.
Yapo wezi.
There's a guy who came to the radio station. He said, uko kwao, we can get an acre for sijui 10 ngwa, bra.
Hey, kwa wapi?
Ilikuwa wapi?
Kitui.
Elgeyo Pokot.
Nani? Nani?
Ati Elgeyo Pokot.
Oh, you were in there. It was
Mimi sikuwa hiyo guy.
ilikuwa mi na Jakalita, you guys.
Anashikanisha tu.
Sasa hizi ndo madili mnapiganga kama si
Imagine za shamba.
It was me and Jakalita.
Wewe unasikia huyu jamaa anasema Elgeyo Pokot.
Elgeyo Pokot.
Sijasema, I was thinking aloud. Ilikuwa hizo area za Pokot generally.
Kuna bahati hujamwambia hesabu.
Eh.
Geography hata anajaribu.
Yeah.
Karibu na Eldama Ravine huko ndani.
Hapana.
Eh? So 10 ngwa manze. Was it 5 ngwa or 10 ngwa?
Alafu sasa hiyo shamba unafanyia nini?
Si unanunua mob alafu
Unaweka.
Na
unaweka.
Unakalia.
Unashikilia. Na appreciate.
Hata unaweza enda ujenge according to that guy.
kila siku nikipigana na Kato Rustlers.
Hiyo area alisema, yeye alipromise hakuna castle nini.
Na hizo
Ai, huko kuna kazi nayo.
He promised me.
Ameongea na wao.
He promised you.
huko kwa mapastoralist ni like shamba ni ka communion. Like unaweza kuwa umejenga na hapo ndo penye wasee wanalishanga mang'ombe zao.
You see, you guys are not brave like the people of Kitambo.
Bruh. Unajua
You see, like the guys of Kitambo venye Kite ilikuwa bush wakaenda wakabuy mashamba.
wewe unajua venye
When they were telling guys walikuwa wanacheka hivi hivi tu venye nyinyi mnacheka.
unajua venye Wakisii waliumia the first time wanaenda Ngong kununua mashamba. Wakisii walikuwa jaribu kununua shamba huko, wananunua, Masai anamuuzia shamba, kidogo kidogo wanaanza kuweka fence. Masai anakuja the next day. Ni kama hutaki undugu.
Eh.
Ni kama hutaki undugu. Sisi nanunulia wewe shamba vizuri, alafu unasema hutaki kutuongelesha.
Eh.
Ati ni kama hutaki undugu.
Hutaki undugu.
Yeah, Masai is not like fences.
Yeah, no.
And then it was such a hard time when we got devolution, and now they became Kajiado and Narok County. So the guys who had sold you land walikuwa na kama wanalisha ng'ombe zao kwao. Then ukienda kujibizana huko nini mbele na hizo mademarcation, wanachukua side ya msee juu ni wa huko. So wazee unakaa fala, unashinda, si ulichukua do yangu?
Mm.
Yeah, true, man.
Lakini kusema sitakuwa nalisha.
Like my place, huko, there's a part of my place where they just cut the wire and ingiza ng'ombes.
Hey, they still do it now?
Yeah. Especially when I'm not around, nikipotea huko Nairobi for long, nikirudi, I'm like, what's happening? This place has no, but it's not in the main compound.
Waliingishe. Oh.
So, yeah, man.
Hapo kando kando.
Wanaingiza. Cheki, wewe kwani unakulanga nyasi? Cheki, you make a great point.
But still, you're trespassing.
Sasa hiyo.
But hawa wasee wanaishi maisha tofauti. Umeona hii picha ya like wasee wanaingia kwa mall alafu unajua unasachiwa. And then ni Masai anasachiwa but ameshikilia rungu na hiyo njora yao.
Ile, yeah.
Like ni kama si weapon. Like wewe ni search,
Yeah, ameshikilia tu hivi.
Eh.
sina gun but ameshikilia.
Ana bomb.
Like hawa wasee wanaishi tu maisha.
Ako na sword rungu lakini hana gun, ako sawa.
Yeah.
Yeah, ako poa. Wanaishi maisha ingine tofauti sana like.
You guys, you're telling me when Kales have that thingy when you're circumcised? Ama ilikuwa story unaniambia?
Wako nayo.
Gani?
Tulikataa ni kuonyesha.
There's a fuckhead.
Physics.
No, see, they have the accessory.
You know that thingy Masais live on their members for pleasure.
No, Z.
But even subs you have that.
There's a kangozi. Ah,
Yeah.
How do I've never heard
which subs?
Me.
this before.
For real?
Yeah, so we didn't do it when we were kids, but then we were explained to later why
Ngoja
Yeah, the purpose.
you should have it.
kidogo.
Ah, what
Yeah.
There's a part of the foreskin that was left.
kind of cheating are you guys doing?
Shut up.
Ati?
A part of the nini is left of the foreskin.
The skin, yeah. So it's for pleasure.
No, it's not like
It's not for our pleasure, but for
For the mommies.
it's not it wasn't even for, it was like there was a way inakunjwa kidogo hapa chini.
Yeah, I think a practical will be fine.
It's like you don't lose any of your skin during that type of name.
So though ours, okay, ours is a bit different. Ours is a bit different.
I'm gonna need a diagram.
So you just tell this guy to unlash his number, you see it.
So start with
Eh?
Unajua nasemanga once you cock your gun you have to shoot.
start anza Rift Valley ukuje Western kabla ukuje.
So
Oh, ndio, by the way, niko na all cultures.
have you, did you have any?
Wait, so Masais have two. Ama ulikuwa unasema nini?
Hati they have to.
What do you mean by two, bro?
Two njwangas.
Si ulisema they have two accessories.
No, I've not said they have two. I've said, no, I didn't say that, bro.
Msee uko nayo juu na chini.
But that is different.
We bana, si nyinyi mliochu msee akisema hii kitu.
I think,
Mi nilisema two.
You guys, how did you know?
Si niliambiwa na maboy watu wangu wa Masai.
yeah, you, how did you know?
Naishi Kitee, bro.
Huo nyang'anya ni wangu.
Huyu dem ni wangu.
Where do you think my mommy left?
What?
She encountered a Masai.
Uko kite.
Sasa niulize, unajua vile kitambo Wamasai ilikuwa if you're of the same age set mnaweza share bibi.
Yeah.
For real?
Like ukitoka kulisha alafu upate spear ya msee mwingine nje ya nyumba yako, unajua jamaa, ujipe shughuli, jamaa amekuja.
Ujipe shughuli.
As long as mlicircumcise around the same age set, anaweza kama ashughulikie bibi yako, na wewe pia unaweza ushughulikie.
So ukiona yako kwa bibi yako unaenda kwa
Wewe kimbia bro, toka mbio.
Someone is saying it's called Guati.
Ah, see, yeah, it exists, yeah.
Wow, it's just your maneno, imagine.
Oh, damn.
Mbona ikiwatson hakutuambia?
Why don't you guys talk more about this Guathi shit?
Ah, bana mazee, it's called, yeah, it's called a mogiro.
No, it's taboo, you guys.
But then did I I've never had.
More?
It's taboo to talk about such matters. Just but the farther I've gone, I have to go and ask the elders, guys. You know me.
You need cleansing.
Yeah, and
Imagine he's going to go and needs to get and Mogumo.
I need to go and be like, I know nimeenda nika blah, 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 kila mahali.
But you guys suffer that shit.
See, but you're nini, you're educating.
How you guys learn from the Masai? Because Masai is ready all yake yote.
I don't know where it came from. Me, you know, me ni Wanyeri maze. Me like me ni Mkikuyu wa ndani. Mi sikuwa nimekaribia Nairobi.
Kiambu.
Kikuyu is originally from Nyeri though.
There are many theories, but the one which is widely accepted is all of us came from a place called Mukurwe wa Nyagathanga, which is in Murang'a.
Yeah, which is
Mukuru.
Mukurwe kwa Nyagathanga. So like it's a very, it's a place where it's like you sit, like if you look at the map of Central Province, Murang'a is in the middle. So there are guys who went north to Nyeri, east to Kirinyaga, then there are guys who came south to Kiambu.
And then there was some more bus to Burnt Forest.
That's a much, much later issue after 63. Huko unajua kina Bashir wanatusikia wanatuwekelea kila kura, wanatuwekelea mabari na shida chama.
Yeah, bro. But then post time election usikuje ipod.
kwa nini? But si wote tuko na tie, si wote tuko na.
Alafu tuko na nani?
Ah, Nduta pia atakuwa hapa. Damn you guys.
Tuko na uko number 3 in command.
Oh yeah, maze. So itabidi uende usikama. Eh?
Hivyo ndo nimechujwa wadau mazee.
Because tutakuwa na post election violence noma sana hapa ndani.
Acha
But Saperes and Kales, are they getting along right now?
Ay, lakini hapana.
What's the temperatures, my guy?
Manze, you can never tell.
Mi na tie nilimtext but hakureply. Sijui. Rather the closer and closer tunaelekea election, huyu msee ameacha kuwa best yangu you guy.
Ame
Because that's normally the main problem.
Yeah, man.
Nyi mko na beef na nani nyinyi?
Saperes and Waluya.
Ah, bora ameshiba.
Nobody, bruh.
Bora ameshiba haisi mwa.
Nobody.
Bora ameshiba kwa sababu
We are the most agreeable niggas.
Eh, ako sawa.
Checking ni sawa, ni sawa post.
na
Asante post.
Eh,
juu na kuna kijana wetu Sifuna.
Ndio post.
Sifuna uchungu wa danganywa pahali unaenda.
You guys, Tai, if I'm correct, when the colonialists, the British were here, when they first encountered Kenyans, they did like a tribal profile in terms of like, so for their own economical understanding of things.
Yeah. Yeah.
So yeah, so stereotypes zao zenye walifanya, Kikuyus were businessmen, Kambas were more loyal and nini, Kales, like they did a whole profile of difference.
My stereotypes. Yeah. Yeah. Yeah.
You come encounter that.
I think but nilisoma hizo stuff kitambo, but nakumbuka nikiona ile ya Wajaka, unajua walikuwa inaitwa the Kavirondo.
Warriors, actually.
Kuna ile statement ilisema they walk like they own the earth.
That's so true.
Damn.
Yeah.
So hiyo kitu ya Wajaka kukuwa na hiyo
They've kanyagad like that since.
But it's hard to imagine them as a warrior tribe, though.
Jaduong.
nyathi, yeah?
Yeah, they need swag.
So wamekuwa nayo, so like
But it's hard to imagine.
But some of that stuff was true, ama?
yeah, of course lazima.
Because it's from an outsider, hakuna ati bias.
So nasema unajua all stereotypes come from a place of some truth.
Yeah, true.
Yeah.
Ya Waluya ilikuwa gani?
But what are you guys talking about?
Ya Waluya.
A stereotype.
Na nataka kujua hiyo profile.
From Makoloni.
Like they did of all tribes.
Unajua hata Waluya ni waliitwa Waluya juu wazungu kuweka pamoja. Walikuwa Wabukusu, watu wa Wanga, watu wamewekwa tu pamoja wakakuwa Wakaambiwa ni kama venye Wakale walikuwa Kipsigis, wakaambiwa, "Okay, for you guys, kwenye tu pamoja tu for political reasons."
Yeah.
Yeah. But for these guys, there are some guys like, I think someone from Amaragoli talking hawezi elewana na mse, I think, Abukusu vizuri. Like there's some slight yeah, there's some slight
The dialect.
Because you see the Bukusu Warriors, when we
Hata umeona venye hata hii sound vizuri.
Of course, Lumboka Fort.
It doesn't even have a ring to it.
Eh, because
Chetambe. No, we were mad warriors.
But you guys are more mnapenda peace yani. Like you're peace loving.
Unacheka kuna jamaa amesema mazee
See you guys.
Mnapenda kazi.
alifukuzwa Burnt Forest na
Oh, Kijiji Sports.
ile siaka tulitoka.
Is a man.
Kijiji Sports.
Ila pole bana.
But then you remember there was a friend of the pod was telling us the way even in LD walikuwa na noma sana.
Yeah, Sinani.
Mbaya sana. LD was
And there were lunges
Master.
actually one of the worst.
actually.
Even Master was saying, si Master?
LD was one of the worst place.
Ama was in Kisumu.
Masa was in Kisumu, man.
Oh.
Yeah?
Yeah, oh, sorry.
Yeah.
Yeah.
LD ilikuwa mbaya.
Umekaa ukaongea na Master realize, because Master, for those who don't know, Master is one of the comedians. He grew up in, he's a Kikuyu, grew up in Kisumu. But
Masa ni ule mse wa consent. Okay, najua hivyo.
when Master speaks Kizungu, he has a Luo accent.
Yeah.
Oh.
Akiongea Kiswahili ako na Kikuyu accent. Hiyo sijui ni baba.
That's interesting.
What are you saying, bwana? Sitakagi hiyo mambo.
The perfect example of handshake.
Yeah. But they ulikuwa wapi post election?
Ngong too.
Yeah.
Yeah, Ngong.
So it was uneventful for you.
Yeah, although that time it was December, ilikuwa, yeah, end of the year, then going into January.
Lakini unajua Ngong yayo si Ngongong.
Yeah, Kerara
Yani Karengong.
Karara Pound.
freaking corner.
The Karen West.
I think she normally says going to safisha rada.
Safi.
No, it's not sufficient or anything.
Dynasty.
Unajua ukitaka kujua
You get it, man.
Unajua huko kwetu mi nilikuwa
Oligarch.
Old money.
huko kukiwa na Wamasai pekee. It was Ocha. That's when I was there, not now as the way it is right now.
Oh, Masai na wazungu.
But si mlikuwa mmeona vision.
Like kulikuwa na mzungu mmoja fulani mwenye
So uliona ule Karen, ule colonialist.
nani, Karen Blixen.
Yeah.
Imagine.
For real.
Yeah.
Kulikuwa na mlami mwingine by the huko side ya kwetu, and he had a farm and he kept snakes. And then he died and there were no people to take.
Okay.
zikaachiliwa.
Zikatoroka. You just, yeah, they were everywhere kwetu.
Eh.
You'd find very exotic snakes.
Damn,
Mapython, macobra, manini.
that is crazy.
Lakini hakuwa Karen Blixen.
Haikuwa Karen Blixen. But ilikuwa mlami mwingine.
Ne, ule Karen wanajulikana ni ule, huyu ni anamjua.
Huo ni watene.
Kip Karen.
Oh.
Piga hiyo Churchill show you guy.
Churchill show.
Leo kila mtu amekuja na
Bringing Kenyans back together.
hii pod ni
Bring your Kenyans back together.
Eh?
siri ni upige joke alafu ucheke mwenyewe na psych. Before watu wa realize ni mbaya.
Sahi unajua, imagine
You guys, that is crazy.
sahi Churchill angekuwa sahi. Arsenal, yeah!
Yeah.
And hey!
Look at your darling, ulikuwa wapi nikisupport Arsenal?
What is it? What is it? What is it? This guy, man, are you an Arsenal fan?
No, I'm a United fan.
What's it? Oh.
This guy is always shitting on United.
Oh, wait, when is wafuta we, by the way?
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Sasa watu wachana watu wa nduthi.
Unajua huu ni fan anaweza kuwa objective about a discussion. Saizi that Arsenal imetoka from no, ni swali tu, from drought.
At yak. I hope this is not a rant.
Eh, swali, eh.
Do you accept that banter era yenyu imeanza officially? Like sasa pressure ni on Manchester United kuwin league.
Sisi hatuna, tumekuwa tukiwin vikombe zetu bila shida.
Gani?
Tuko Champions League. Mambo si mabaya.
Oh, Man U wako Champions League.
Actually, tuko Champions League, things are looking up.
I think you guys are doing better now, right?
Sisi kuna watu wako hapa, uwaulize venye wako.
Oh, yeah.
Ni kubaya.
Yeah. They're even under like 10 plus.
Hao wako ni number 9 huko, sijui hata
Hawako top 10.
Si tuko
sijui.
Oh, you guys are number 9.
sawa. Si tuko sawa pia.
Oh, go number 9.
Unaona kila mtu ako na goals amejiwekea.
Oh, yeah, okay.
Kama Arsenal goal yao ilikuwa kushinda ligi. Yao si unasema tu wa qualify Champions League wako sawa.
Wamewin vikombe, okay.
So sisi tunataka tu tubaki ni Premier League.
Mbona you guys are gnashing?
What do you mean nothing?
And wailing.
As in, mbona mnaumia? Mbona mnapitia?
I think I explained this before, but after nani atolewe, you guys, coach wetu ametolewa.
Wali lose 6 games in a row basi. Na wanalipwa.
Coach wenyu ni nani?
The problem is club yetu iliuziwa mazee to some American nickers who are trying to run the club like a hedge fund.
Fabregas.
Oh,
Oh, okay.
So
Na
okay.
amepiga
mbona iliuzwa? Waambie mbona iliuzwa.
Mbona iliuzwa?
sijui Russia iliingia Ukraine.
Ukraine
So it was a hostile takeover.
Oh.
No, so our previous owner was one of those oligarchs wa Russia.
or Russia.
Yeah, I know. I think I used to follow soccer those days.
Yeah, so time after hiyo the
Abramovich.
So the state seized all assets belonging to Russians in the UK, who are
Abramovich, after the Russia Ukraine war seized because yeah.
Including that.
including Chelsea Football Club.
How did the Americans end up owning Chelsea then?
Eish.
Sasa si they ilibidi aiuze sasa
The highest bidder.
To the Americans?
to anyone, I guess, mwenye alikuwa na do.
See, the state took the
It's crazy.
Yeah. They seized the thing.
Yeah. So then Americans were willing to buy at a low price.
Honestly, unlike the price of fuel right now.
That's not good, right?
Yeah. Au ndio actually Chelsea penye iko watakuwa na improve kidogo, but hiyo Abramovich kutolewa hiyo ndio iliwa.
Hiyo ndio ilituingiza kwa mtaro.
It fucked them.
The only reason Chelsea iko chini ni because of the Russia-Ukraine war.
Yeah. Na saa juu ya
And
That's the
hiyo
that is the end of it.
only.
na the only reason Chelsea itabaki chini ni juu ya Russia Ukraine war.
Yeah.
Because it's not a war which will end soon.
Yeah, it's not ending soon.
Hata ikienda sooner whether watarudishia Abramovich nini yake.
But have you seen the way the Ukrainians have really developed their drone technology?
Mazee, hiyo kitu mazee, hiyo mambo ya drones mimi naogopa. Mi chukia war.
Mazee huwezi tembea hapo in
Mm.
Like
Ukraine peacefully. Utasikia tu zzz.
In a, yeah.
hapo hapo mi shukuru tuko a third world country, some sort of stability. Kazi ni kutweet during war. Ah, hiyo hapana.
Yeah.
Mazee, unajua hiyo gava inasema any man above a certain age tunaenda.
That's scary shit. Lazima mdraftie.
Yeah, maze. At least me, maze, siwezi qualify.
Ewe ungesema wezi.
Because my joints are not feeling too good.
Si ndio?
Eh?
Ah, mi wala naweza jivunja mguu.
Wezi but hey, check it for real.
Yeah. Usijivunje, we need you in the front line.
Acha nikwambie.
We need your brains. You're good at strategy.
Ah!
Zi, unadhani mse ataanza kureason now say, check, check, before you pull the gun, let's talk about it.
Mse ni strategist. We need Ty.
You know, in law, there's something called, there's a poet in who say, guns don't kill people.
Check it, check it. There's a poet, there's an Italian poet called
Angry people kill people with guns.
People with Guns. Yeah.
Yeah, man.
Let's talk about it.
I think from the comedy
Yeah.
Let's decompress.
fraternity.
You know, check it, check it. I've done theology. If I could have just
Yeah.
Have a seat. I'll make you tea.
Have a shit, Vladimir.
Kwendeni.
Usiue tai na chai.
So tutatuma Ty, Eric Lusavali. Titus haizi enda vita. We are fucked. Hata kwa propaganda.
Kwa nini?
Nani mwingine?
Titus ana survive bullet kama nne before it.
Doug. Doug pia anaweza tusaidia. You know, you mean these people were trying to shoot me? So what I did was, because just think, what is a gun?
Yani they were serious. They were,
A bullet. It might actually just be a mental concept.
it's a projectile.
So tukiwa na Ty, Eric Lusavali and Doug at the forefront of this war. You guys tuko fiti, you guys.
Me, I'm against this whole.
Murumba tukimweka drinks zinaweza tuingiza mtaro.
Me, I'm against this whole idea of sending able-bodied, healthy men to war.
Oh, we should send the ones who are not
So
Yeah, I'm like,
able.
tutume Amadeus.
yeah. See, there are some people who are on their way out.
Mi kwanza mi naweza sema kwanza watu unacheki wase wote wako jela.
No, the old guy is chill.
Yes, ndio.
Oh,
Kama
Yeah.
watume.
Like, why are you sending
sijui ma pedophile nini au wakuwe frontline.
What frontline?
Wewe mwambie wewe ukisurvive hii war tutafikiria.
cannon fodder, bruh? Like, please explain to me why you take a 20-year-old able-bodied man who's healthy, has never committed any crime, and put them in the front lines of a war.
Actually, it's the younger guys who go to war.
When you can take some murderer who's 45 or 46, as long as all countries can agree.
The younger guys don't have experience. They don't know things.
See, you see, there's rules of engagement.
Yeah. Yeah.
Mm.
So we're all taking older jamas, people who committed crimes, people who are on their way out of life, basically.
No, in Africa, we take younger.
No, and then the younger guys, they remain and build Kenya.
Unajua young child soldiers.
Wazee, Africa
Checking me calling my bro. Hey, where is Nani? Woni vita imeanza ba?
I got Jaden.
kamemaliza CBC.
Give him a gun. Give him a gun, eh? Ah, yeah. Okay. Are you coming to Lwandeti to hide? But there you go. What do you think of this whole Macron shit coming to Kenya and all that? Maneno?
After PP3 ni
Africa forward.
Are you
WW3.
Africa Forward Summit, my guy.
Si tulisema si yes, tulisema si hatuna shida akuje. Unajua sisi Wafaransa hawajatukosea, wamekosea watu wa West Africa wenye walitunini.
Sisi Ruto.
But what are you asking? Like, should we have hosted? Ama should celebrities have taken pictures?
Yeah.
Or what are you asking?
What did you think?
All those things.
Yeah, what are your thoughts?
Number one, let's
My question ni,
Yeah.
start with, okay, start with your question.
is there a way that could have been done as a celebrity?
Yeah.
Sema wewe Tai umetumiwa contract.
Yeah.
Yeah.
Umeambiwa aya, tunataka ufanye two things.
Yeah.
First of all, tunataka uende u have dinner with the president
Mm-hmm.
Mm-hmm.
purely for entertainment because they chose the best of the best, like entertain the
Yeah.
Avec moi?
French president.
Yeah, you imagine?
Yeah.
Avec moi, the
Check it.
Oui, oui, oui.
president.
I was in a toilet and somebody came and told me, Nunua shamba why?
It's funny. It's funny. It's funny you should say that because they call me
Yeah.
No further questions, Your Honor.
A comedian.
Coupe Mibamba.
I rest my case.
Uh-huh.
But me, I think like celebrities, artists will always get the raw end of that stick.
Mm.
In the sense of, so some politics sahi tunaingia campaign season, ndio?
Mm-hmm.
If you're an artist ama nini uonekane na whatever side, hapo jua lazima uta catch flack.
Side.
But kama wewe kwa hiyo rally kuna msee ali provide sound, Kuna mse alipeana tent, ako na campaign team, ako na digital. Those guys can work any way they want and
Wali print t-shirt. Yeah.
Incognito.
they'll get no hate.
Graphic designer.
No, they don't even have to be incognito.
But then ali design hiyo billboard ya nini?
Yeah.
Ya Africa Forward somewhere.
Boycott Magnet Ventures.
Exactly.
Ilikuwa magnet.
Utaisikia wasee wanasema niliboycott msee juu alipatia Ruto tent ama alipatia Gachagua sound.
Yeah.
But if you're an artist, juu na using your face, hiyo
Now
Yeah. And you everything.
itabaki tu ujue. But I don't even worry for Bien too much because in my lifetime so Sauti Sol amekuwa cancelled four times.
Sauti Sol.
Yeah, people just have short memories. Walikuwa cancelled venye Nishike mara ya kwanza wakakuwa cancelled na conservative people.
nishike.
Nerea wakakuwa cancelled na wasi wa pro-choice. Kuliko Jana wakakuwa cancelled na Wakristo wakisema Mungu hawezi kupenda more than venye anakupenda zaidi, si ndio? And then tujiangalie wakanini juu ya inaccurate history. Kenya cancel culture huwa work. Like if you just give it time.
Someone
It's just a
Fizzles.
else with ni.
momentary. So you're saying tukule pesa ya Macron.
Sijui hata ya Macron ni kidogo. Unaona hii campaign season ndio nakwambia wewe Kisiangani, hii podcast yako, the calls you're going to be getting.
Zia msikami pod.
Cheki mheshimiwa, karibu sana maji.
See. Yeah. Nataka maji?
Utakunywa nini?
Yeah.
Cheki so agenda ni Ruto si mbaya.
Cheki, unataka kunikomonga kwanza ama tupige pod kwanza?
Ama tufanye pod kwanza.
No my
Okay.
Yes sir.
Yes, ndio sir. Asante sir. Arimis niko nayo sir.
unaanza Welcome to the Kisiangani podcast, where our presence is not submission.
Haya, twende kazi sir.
But anyway, let's go.
So hiyo mzee amevaa mazee ni lion, amevaa mazee
Amevaa t-shirt zote mazee.
Na kofia.
Yeah.
shati ya Mobutu Sese Seko.
Because you see,
But the French generally, I think the question is the French generally are fucked people, huh?
my
And then they've been fucking us as West Africans for a while now.
question was like we are rightfully mad at the French for what they've done to the
Without lube.
Yeah, in history, yeah.
West Africans, you know? But first, us who colonized us? The British.
Brito.
We are still members of the Commonwealth as a country.
Yeah.
We have a British ni hapa nini Nanyuki. The actual soldiers wa train huko.
Yeah. Batuk.
But hujaisikia msee amesema nimecancel governor wa Laikipia juu ameallow ama president juu ya kuallow.
John is
Like the guys who actually hurt us.
the British
Like tuko na so much beef for the guys who hurt West Africa.
Actually, the king was here last year.
Yeah.
Was it last year?
Yeah, of course it was. And then si huku ndiko tunasemanga oh, this is where the Queen Elizabeth became queen. Alikuwa Kenya, right?
Yeah.
Like we have a love hate relationship with the British, and now ndio who actually had like concentration camps huku.
Yeah.
But napigania kina France na kina Cote d'Ivoire na nini wazao. And the Senegalese president was where?
Present at that summit.
Yeah.
Alikuwa by the way.
He was here, you see.
Alikuwa anakunywa hiyo ni.
Which I think which it's right because Kenyans are very educated and they understand what's happening in the world. But I think it's very easy to catch feelings for on behalf of other people. Like utasikia leo tumesupport Iran, kesho tuko na Palestine, kesho tuko na Russia. Anyone who is anti-West tuko naye, but sisi wenyewe, ay, kujeni tu, kujeni set up everything here.
Yeah. Hata, yeah.
We don't mind you. And it's like I think like we have a morality that costs us nothing. Like, you know what I'm saying? Like, and that's not like a real morality. If a morality does not cost you anything, it's very pseudo.
It's a pseudo morality.
Like, so okay, nime tweet French president akwende, si ndio? But sitai, it doesn't, it gives me a sense of morality via knowledge. Like tuko in the age of morality of opinion. Kitambo ilikuwa you are moral because umesaidia neighbor yako kitu, you give someone a lift on your way, like people trusted you as a community. So in the age of social media, you are moral because of your views. Na unaweza zicurate vibaya sana, niweke ka flag ka kitu fulani, niweke free nini fulani, naweza kuwa asshole in real life, but you have the right to opinions online, nakaa such a
Yeah.
Saint.
moral person, yeah.
So hiyo take yenyewe hata sijui.
That's a dope take, huh?
Tufunge tu hii pod wadau.
Afinyiwe nini?
I think after hiyo I don't think there is, unaweza uko na any idea yenye inaweza top hiyo.
No, it makes sense. So meaning
Sikia mzima.
Ndio anaongeza.
to balance the force, we should think of canceling these British niggas.
We should.
Yeah, if you are serious about like canceling, we can't be canceling the French on behalf of Burkina Faso and if not cancel the British on our own behalf.
But do we have the power? Like we are, maybe it's a frustration cry because the person who invited this guy is
But yeah.
Yeah, it's one WSR.
Ruto.
Yeah.
In terms of the decision making for hosting the British, if they do public participation, maybe us guys like, ah, no, fuck him. So it's a cry of frustration because we don't have the tools to implement some of these beliefs that we have.
It's true. It's true. That's why. But Kenyans don't want to admit they're powerless. Like kuna hiyo If ni kama our online rhetoric is more therapeutic than revolutionary. Like it to soothe us. But I spoke out, man. Me, I spoke out, I tweeted. I did, but it's Yeah, like even a concert ilijaa, si ndio?
I didn't go for the concert. Ilijaa na celeb though.
Yeah, but wase walikuwa natumiwa, like ukicheki Instagram, wase wako wote wana have a good time. Twitter ndio wase wako like, "Hey, maze, how dare we?" You see, but the thing is, mi nasema like Kenya's online activist culture is good for creating awareness, but also you fika mahali penye we won't create awareness so someone else can do something. Unajua, like nile niko like, oh, nimetweet, let's not do this, but the person with the power is not me. But we like it like that because it costs us nothing. It like what did I lose by saying Macron akwende? Nothing, right? But a morality that costs you something, hiyo ndio. And it's not, it's just Kenyans, like we use Twitter and you need to hide how helpless we really are at its core. It's like, think about it, like 24th June ilifanyika, Ruto must go ilikuwa kila mahali. But the last four by elections imeshindwa na mtu, the pro Ruto candidate.
True.
So niko like, clearly kuna
Yeah, there's some sort of disconnect.
Disconnect.
Like me, I thought the on X and Facebook, the narrative was the DCP candidate will win.
there's no
I think alikuwa anaitwa Steve, ama? Especially huko Emurua.
Yeah, but hiyo, but unajua hiyo ni area ya UDA tu, like hiyo.
Dikir.
No, but according to, if you use the internet as a gauge, I was like, so I was waiting to see that. I'm like, yo.
The surprising one for me was ile ya Embu by election.
Mbeere.
Ilikuwa ile tuaje, ile ya Mile Mbeere.
Mbeere ama?
Ilikuwa je ule jamaa alishinda
Wamuthende.
wa Muthende.
Oh, the one a couple of months ago.
They are still in court about it, but think about it like this. If you're Riggy G and you're not winning, your party is yet to win an election in your own backyard, how are you losing to Ruto in your own backyard? You have to ask yourself serious questions. You can say, oh, pesa ilimwagika. So tunasema at its core, me, I feel like there's a disconnect between, like, Twitter is very like liberal, like social justice awareness, which is a good space, but inakudanganyanga everyone is like you.
So meaning it's a mega echo chamber.
It's a huge echo chamber, man. It's a huge ass echo chamber. Like, unafaa ujue, like, ni vizuri unaacha kusikiza Twitter kidogo, you go and you listen to your
Kwa ground.
Inooro.
Yes, that's what I was going to go. Like, whatever your mother tongue station is, enda usikie what their
Take.
take is. Usikie what are they saying on Cast TV. You need to listen to what people are really saying so that you can, juu shida ya Twitter ukuwa hivi, I feel, nafikiria, since I think I'm right, I don't want to even convince the other person. I want to shame them into my belief. And that does not work. In fact, unafanya msee ashikilie tu nini zaidi. Msee asema mi napiga Ruto kura. Instead of like, hey, why would you do that? I'm like, tell me why. Wewe uko tu like, ndio maana hakuna mahali.
Fuck you.
So unafanya msee ajikikite tu pale ndani kabisa. I'll never like, because like you can never shame people into change. You can kidogo when they are young because they don't want to be the one that's being laughed at. Because that's, we do comedy.
Yeah.
We know how comedy is powerful. We never want to be the guy who's being laughed at.
Yeah.
But I think that shida ya Twitter hukua, it's very good for like raising awareness and some part of political mobilization, but it lies to you that you've done the work when you that was just where the work was supposed to start. After that, because Ruto alienda Kalasha, nothing happened. Ruto anatamani pengine kusoma hii Twitter na shida, kwani mi
May think those guys know that X and Facebook, they know the what matters is on the ground.
Yeah, but
So that's where they put most of their efforts.
of course they do that, but I'm just saying, so what does that say about Kenyans on X? So, they're smart, they're educated, but they really look down on other Kenyans on how they ought to convince them about, like, you, like if in a family like this, the son when they learn education with the daughter, hao ndio wako to X, you know? But they are folks. You think your mom is going to vote for Maraga?
But your mother is anaongea about nani?
Probably. I think on her, probably Maraga is on her front line.
Yeah.
By the way, for real, si Matiang'i hata.
Your mother is progressive.
Si Matiang'i and not the other niggas.
Acha tumuulize next year.
Tutakuuliza offline.
Sawa. You know, but for real.
Oh, okay. And how about in your family?
Si familia yetu ilikuwa weird. Okay? Wase vote vitu tofauti. Last time nakumbuka madhangu walikosana na sizi yangu, sizi yangu alivotia Rao na mamangu akavotia Ruto. Budangu alienda station akaambiwa kura yake iko Marsabit.
Hai.
Alipigwa gusto.
Akachora hiyo story.
Akasema sawa, mimi nitapiga Marsabit kwa kana mimi sipigi hiyo kura, you see.
Guy.
Yeah.
Yeah.
Hey.
So like I grew up in a house which was very like, you do your thing, no one really cares.
Yeah.
But still, I see how like Twitter just gives us a sense of like moral superiority. I'm better than them. I am smarter than them. I'm more educated than them. And
In fact, there are those jokes for wewe rudi Facebook.
bas. Remember, Kitambo used to call Facebook Mukuru kwa Zuckerberg.
Mm-hmm.
It just be called MKZ. It would be called MKZ.
Damn.
Yeah. So like think about like when you do something that's not cool, you're told, hizo joke peleka Facebook. Hizo joke peleka Instagram.
Yeah.
Siku hizi wanapiga ile kwani nimenunua data ya Bungoma.
Hizo joke peleka TikTok. Bah. So like there's like a classism we have even in our own nini.
Mbona unacheka?
Na unajua sisi wase wengi wa Twitter ndo wapigangi kura. But wase wa ocha utake kura so seriously mazee.
Yeah, very serious.
Like hiyo siku everything stops.
But you see, the few days I'm normally in Shags,
Unafunga duka.
Yeah.
because nowadays I go regularly. You only have Citizen TV, and you just get that. Like you're fed with that stuff, whether you like it or not.
Yeah, but then but pia wako TikTok.
Mm.
Ukitaka kupata watu wa ground, TikTok iko na watu wa ground.
Mm.
Mbaya sana.
Wa nini Bungoma ndani.
Yeah.
Kuna mabundles za TikTok.
Bando za Bungoma?
I swear nitakutumia hiyo video. The comments ni the same.
We wanangi TikTok unaingia mahali uko like kwani do you think about it like this?
Ati hey, kwani nimeconnect na server ya Webuye?
When was the last time have you ever attended a political rally?
That's crazy. Zii, man.
Have you ever attended a political rally? Where?
Me accidentally
Yeah.
Ushaenda?
passing through.
Yeah.
Yeah, nani?
Mm.
Huko Kipkaren.
Yeah.
Imeenda moja.
So walikuwa wakiorganiziwa na zile
Kipkaren Unite.
Eh,
Alalala.
mnachuna mamiti.
Bada bada.
Ilikuwa imeshona?
Eh.
Ilikuwa imejaa.
Mlikuwa mmeshikana yani, ulikuwa hapo ndani.
Ama Ruto alikuwa anapita Kipkaren?
Ninyi wasee mtu akidanganya, mna hizi maswali follow ups na nini. But mother yangu ni msee wa tuta mbaya. Kwanza
Of course.
Eh.
mother yangu ni msee wa mtu wetu. In fact during time ya maandamano alikuwa ananiambia, kwani wewe mbona uende upigane na mtu wa nyumbani, mtu wetu?
Exactly.
Si amefanya vitu mbaya.
Of course.
Oh, time ya maandamano.
And even up to now her beliefs have become now even stronger. It's like, najua nyinyi mnadanganywa huko
Of course.
Ati amekita.
town.
Huko town.
Mnadanganywa, hamjui, sijui Riggy G, sijui nini.
Huo chama ni mkapira.
Like ye ni mtu wa Ruto mbaya sana.
Kuna msee anasema, there's someone who's written an interesting comment over here. Let me look for it. Riggy G, John Muriithi anasema Riggy G wanaweza kuwa pamoja na Kasongo majamaa, simwaminiangi sana. Hata hizi vita against Kikuyus might eventually make some communities of sympathy towards him. Mimi hao watu wawili hapana.
Yeah, for sure wawili hapana.
So, yeah. But you see, for people like Riggy G and Ruto, their work is to make sure no other candidate rises. Like, so it equal like, if it's not me, it's this guy. You know, so like, kazi yangu nakisha, sijui the Maraga, sijui the out wanaanza, sijui the Okiya Omtatahs, unapigwa ndio ibaki, ni mimi na huyu msee.
Yeah. Yeah. True.
Like, usipo, ndio saa, so ukienda home useme, tuseme Basha ende home.
Hii vita ni yangu, hii ni
Aulize unavutia nani, aseme Maraga. Akwambie hiyo kura ya Maraga nikakupatia Riggy G kura. Juu umeitupa. So people, hakuna unataka kutupa kura yake. Juu. And then also we don't have enough people who are smart educated Twitter people running for office.
True that, man.
Like hakuna mse MCA nasikia mse ana run ka MCA.
But tuko na nani? Nani? Robert Alai.
Mwenye jana alikuwa anachapa chief.
Maze.
Hey.
He was fighting.
I think alikuwa anamueducate, alikuwa anajaribu kumuonyesha tweet.
Those guys are saying they're building a
Oh, alikuwa anamwambia angalia.
Cheki wewe, acha angalia hii tweet wewe. Soma kinini
they're saying those guys are building a 400 capacity building, 400 apartments, huko in some lavish Raptor Road like area.
400 units ama.
So kazi ya MCA ni kwenda vita.
See, those guys were apparently there illegally.
Sasa the chief is anachapiwa wapi?
Chief, I think alipigwa na emotions.
Chief atakuwa hapo illegally.
Sasa unajua pia vitu zingine vinafaa mjiulize. Wewe unaenda MCA ndio uende vita. Kurushia
No, alikuwa emotional for his people.
But then MCA ni nini?
You see, these people want to illegally construct.
the Kileleshwa people. The Kileleshwa people.
Oh, they want to illegally control that
Yeah.
How many
400.
And then they're doing public participation.
people who live in Kileleshwa even know the name of their chief?
Cheki, they're doing public participations kwenye wase wako maandamano. Meaning hakuna wase wako publicly participate.
Oh. Participate.
So akapigwa na mori. Akakuja aka vuruga
Akakula mori.
Akashikwa na mori.
vuruga ama chief.
Akashika kwa chief. Eh.
Akapandwa na mori.
Walipandwa, si ndio?
Yeah.
Eko, yeah.
Yeah. Mori ilimpanda mbaya.
Yeah.
But anyway, so yeah, you're talking about smart people running.
Yeah, like, I'm just saying, like, we are such observers.
Sensible.
Unajua? Like everyone here, all the smart people, you know, very few of them will decide to run for office.
Because it's a murky place.
True. Yeah, it is.
And even if they run, yeah, and it's if they run, It has to be very unique.
You have to become a goon.
Think Boniface Mwangi alirun akapigwa na Jaguar.
Jana we were with Kivutha Kibwana on the radio station, and he told us, okay, just to summarize, go check out that episode. He said for 3 years he was really being sumbuliwa by MCAs.
Of course.
Yeah?
Yes.
Watu ni wajinga sana.
Juu ya budget.
Sijui they wanted a cut of what?
Yeah.
Yes.
They wanted a quarter of the budget.
Yeah.
So walimwambia wanataka like a quarter of the budget wapewe.
So,
Yeah.
And that is not even for projects ama nini.
Of course.
That is like yao tu, like
Yao tu.
yeah.
Yeah.
salaries, going for sijui benchmarking nini. That translates to a B
Yeah, things.
Yeah.
Hey.
because the budget for Makueni, I think, was 4B that time.
Yeah.
So it means 3B now inafaa ifanye hizi vitu zingine zote.
Kazi zingine.
So alikataa. So they tried everything.
They frustrated him.
That's why anasema they even went ahead to try and impeach him.
Yes, they did.
Of course.
Mm.
And a lot of MCAs do that, by the way. They try to impeach someone who's trying to do kazi yao tu vizuri, but then they want this other side things.
Because I wanted to ask this question, Jana, but I didn't get a chance. Like, say a guy like Kivutha Kibwana, smart guy, guy is well-read, well-traveled, has a lot of experience.
Yeah.
Yeah.
But if you think about him, most MCAs in here are like local,
And you see the MCA,
Loud, loud guy, yeah.
goonish fellas.
it's because we allowed them. You know, we allowed that to be the MCA.
You get, so now you're such a governor of that capability, capacity, but now your workmate ni umse anakuja
Bas.
Yeah.
kwambia mbona hutaki kunipatia hiyo so per month bana kwa hiyo budget? Kwani hiyo pesa ni yako? Acha ujinga, tuta dissolve hii kitu bana. Mimi ni ng'ombe wa Raila.
And then,
You get?
In fact, he was shot at, by the way.
yeah, hiyo lazima.
He was.
You're sure that, right?
Yeah.
Yeah.
Shit.
I remember when I used to work in the NGO world, eh? Kuna time tulikuwa, I think it was Bungoma, Uasin Gishu. So this was for Bungoma. We go to Bungoma, we're helping them draft a bill. What should be their job? Public participation bill. So we are giving them this is how you do it. So they say, so we call them to hotel in Bungoma. We tell them, and we are paying them a small amount here kukuja. So unajua, if every time they're in session, lazima anapewa sitting allowance.
Yeah.
So ndio atoke huko, lazima pesa yako ikuwe mingi kuliko sitting allowance yake
Yeah, sitting.
Okay.
iko pale kwa huko MCA. Na bado anasema sasa, cause ako on work duty, anasema take me to Kisumu ndio niambie huu speaker nimeenda Kisumu kufanya vitu za county, ndio wewe ukinilipa yako bado unalipwa ile ya travel allowance from Bungoma to Kisumu.
Ya kutoka huko. Ah.
So it's just a cash grab.
Yeah. So for them it was such a and I'm coming to make your work easier. I'm telling you, this bill will even be called your name. Public participation bill by honorable whoever.
Whoever.
So anajaribu kunini, but saa yeye anakuja, anaingia first, anakuja meeting late. Anakaa anachungulia chungulia, and I say I have to, ebu nipewe pesa yangu, I have to leave.
Wanakwambia.
Yeah.
Yeah.
So unawapatia ile allowance yao ya kuja hapa, ile inaitoka per diem yao ya kuja ndio wa attract. So next time anakuambia, if you want us to be here the whole day, don't call me when I'm, because when I'm here in Bungoma, people will be calling me nini, take me to Kisumu. So nafikiria ni good faith. Hapana, ndio nataka aende ambie county
That I'll be in Kisumu.
ndio mnipatie saa pesa yangu ya kulala wapi.
So it's just a money grabbing
Kisumu.
So wewe uniitishe mimi yangu ya kukufanya ulale Kisumu, nishakulipia
ploy.
Na hiyo ingine.
hoteli, but saa bado unaitisha county taxpayer money ya
Yeah, hiyo.
So that's why I'm saying maybe the average guy just wants to do their job, get your salary at the end of the month, instead of dealing with
yeah.
Yeah, and yeah, hizi mastori mingi mingi.
such shit. Huh?
You know, we made politics too profitable.
Yes, it needs to be deprofitized.
Like politics need to be one of the least profitable thing.
Voluntary shit.
Yeah.
Like ile una, cause Kenya ndio tuko na the we compare our minimum wage ama GDP per capita versus what a politician earns, we have the biggest disparity in the world. Like in the world, like
Yeah, true.
Uh-uh.
it doesn't make sense for our country.
Inafaa ishukishwe.
I think they earn more than even the Americans, eh?
Yeah, and then you know the thing is, the way you earn money for them is not even your salo. MP anaweza pata salo yake na inakuja chwani mwisho kwa payslip, akikata sijui nini zile maloan alichukua manini
Pay.
NSSF nini.
Pay house ye.
hata zi mazishi atoe nini zote, like zile vitu. Sa yeye MP akiingia kwanza ataka kuweka kwa mtoka committees. Committee, finance committee ndio kwanza aanze kupata pesa hiyo committee. Where if you want to pass a bill, tuseme you work in environment science, je, mnataka bill ya kufanya sijui protect the trees, mtaenda kwa environment committee ya parliament. Sema we are suggesting this, Mwambie hii bill yenu ni mzuri, mko na mangapi? Juu sasa mimi nikiwa mse wa corporate na, nataka tuendelee kukata miti na mimi nakuja the same, nataka hiyo iwekwe chini chini. So either nichukue pesa za environment ama nichukue pesa za corporate, bora mimi niko sawa. Bora mimi niko sawa. So and that's just one way. Then after that kuna sitting allowance ile ya Nimekuja, every time I sit to do my job, you pay me. Which is a really weird.
Yeah. It is.
Imagine you work at radio, you get a monthly salary, but every time you show up for radio, you still get paid for showing up hiyo siku.
It's a good deal, huh?
Yeah, like hiyo nili show up, yani you should be happy I'm here.
Showing up allowance.
Yeah, so sitting allowance, like just sitting there is one of, hata usiongee wewe hiyo siku kuja uscroll TikTok ukiwa parliament, Hansard iseme nani was here.
Doing my job allowance.
Kakitu kanaingia with immediate effect.
That's the life you can.
Na how come hizo do zao zichelewangi you?
Yeah. Hao wenyewe ndo yao ndo wana sign.
Sasa mimi si ni mimi natengeneza sheria.
And then they also have to pass.
What type of that is an infinite money making loop,
Yeah, but it's infinite.
Some of the things
because you get to decide your salo. See, every year we see them sijui ati wameongeza mshahara ya ni like mbona hiyo loophole, is it allowed?
Wameongeza kitu. Wamejiongezea perks.
Is it a constitutional thing ama?
So we had introduced something called the SRC, the Salaries and Revenue Commission. At first it was by a lady called Sarah Serem. Sarah Serem aliumizwa na ma MP. Najua ndio kila time mkitaka kujiongeza salary lazima SRC approve. Wa MP wako anapenda hiyo kitu.
Si ndio?
Like anytime the gava inataka ku, they're called the PSC, that's Public Service Commission, and the SRC, that's the ndio uhire someone kwa gava lazima PSC approve, you create hiyo nini. So venye president anakujanga tu anasema nime create ofisi hapa ya advisors. So unajua they're still paid by taxpayers' money.
Hata prayer warriors walicreatiwa nne.
Yeah, true.
No, so all that, so isipopitia PSC inafaa kuwa unconstitutional. Na SRC sasa lazima pia wao waongee na waseme hii job grade tunapatia pesa ngapi. So but MP anakuja anasema hiyo tutatoa SRC hizi powers. Unajua, so it's a very weird.
So SRC iliingia.
Yeah, iko, but MPs, we have really tried to weaken it.
Yeah.
Like it works well for other needs, but parliament.
Bado hujawaweza.
So how powerful are these guys? Like hakuna, unaona, like the way the judiciary is an independent arm of the government, like no, of like government, I guess.
Yeah. Yeah. Like parliament.
But is parliament really independent? Even remember what Nani was telling us jana, Kivutha.
Like they like hakuna venye you can just create a way yenye they can't, because it seems like they have all the power to make all these decisions.
Yeah,
Because we made a constitution.
Can they be controlled by another thing?
You see, we made a constitution that assumed that parliament was representative of the people.
they should be controlled.
So we made parliament even more powerful than the president. So we had a place, the previous constitution, the president hata alikuwa na change constitution venye alikuwa anataka. Akiamka leo hapendi, anasema nageuza hapa, najiongeza katamu kadhaa.
Yeah, no change.
But now with the new constitution, okay, now it's not the new one because Kenyans, the average Kenyan is 20 years and below. So, yeah, so now with the current constitution, it means that we have to, like parliament is representative of the people.
Yeah.
Tukasema tuongeze wamama wakuwe represented. Tukasema tuongeze watu wako disabled. Tukasema tuongeze youth.
Youth.
So we assume it's such a representative body.
Yeah, that it can speak to all.
Yeah, so like for us, we never really thought how bad parliament would be as a
Yeah, if you put in.
And how easily it can be captured also.
yeah, and you see, like the president, ndio tusema ile time, kama ile time ya, because as a president you need to be part of a popular party so you can move parliament. Like parliament lazima ikuwe inasongesha agenda zako. So you're always asking for
Yeah.
No man. Jana tukiona Kivutha, so he was telling us of this model that he built uko Makueni, where you see when you're saying ideally it's like we are sovereign nation. So it means sisi as the people, we've given our leaders the sort of the authority to make decisions on our behalf.
On our behalf.
But the problem is the person you vote for, you don't even have access to that person.
Yeah. Exactly.
So hata ende afanye decision gani, and they don't even consult you on the, it's like they're not doing things on your own interest.
Yeah.
So he built this model where from every village they vote a few guys from every village, and then a collection of villages they vote like a ward nini.
Yeah.
So it's like a people's sort of gava hapo chini, and any project starts from the village. So it's like in the village, what do you guys want? We want a bridge, sindio? Ama this road is bad. They write those things down, it's passed huko juu, and then now the revenue from huko juu, it's distributed according to what the people on the ground want. And for the person to be paid, lazima ikuwe imesainiwa na everyone from the villager all the way up now to the governor.
Hey, that's a very
It was quite elaborate.
And it seemed to be working because kuna wase walikuwa wanajaribu, because hizi madeals za unapewa tu tenda, unakuja unaweka a thin layer of murram kwa barabara, unasema umenini,
so yeah.
Naenda home.
unakimbisha, unasainiwa. So those guys, up to the point where they have the bills of quantity, they know how many simiti zinafaa ziletwe, chuma ngapi.
Bas.
Like people actually follow up because they live there.
Yeah.
So it's not that some guys making decisions in some back room hapo West, they don't even know what the people in the ground want, and they'll still go and get their signatures and get paid. It's like you are accountable to the person who gave up their power to you.
Maze. Yeah.
Yeah, and then another thing he said, which was interesting, was he didn't enjoy his time in parliament because you're told the things to do. So you're told to hii ndio tunapitisha.
Yeah.
You know, there's the chief whip. So they whip you according to the, you know, maybe the party leader's
Yeah. The way.
Yeah, of
desire.
Yeah,
course, yeah.
So anasema tunapitisha finance.
true.
You remember the finance bill, all those guys were changamka for that thing?
Of course, walikuwa na mapesa zilikuwa zinaingia ting ting ting.
Yeah, so you're there, but you don't really have free will to do what you want.
Yeah. Exactly. So like a single parliamentarian does not have a lot of power, but parliament as a body is
Yeah?
Yeah, true.
very powerful. So presidents recognize that they're like, okay, now my work is first of all, I'm going to whip members of my party. Hii bill lazima ipite.
Yeah.
You see? So that's why I even feel sad for mtu kama Maraga akaingia na tusipompatia ma MP atakuwa na such a hard time.
Yeah, true, man.
Because you won't do
Kila
Yeah.
anything kabisa.
anamfrustrate, wamesha muimpeach.
Yeah.
Unajua hadi tu vitu zingine hazina.
Hiyo story ya kuwhip inamaanisha?
Whipping inamaanisha like nimewaita nyinyi wote juu nyinyi wase wa hii chama, chama yetu imesema tunapitisha hii bill.
Yeah.
Oh.
So your opinion doesn't matter.
This is the party, this is the party, to the party line.
The stand, yeah.
Nakumbuka Otieno Kajwang' akisema loyalty, fidelity to the party is the number one consideration.
Yeah.
So like party politics juu naambiwa we kaa si ODM huwezi ingia Luo Nyanza. So ODM kikwambia uruke bro, uruke. Unaona?
How high?
So it's frustrating for someone maybe was going there thinking they'll bring
Yeah, they can make,
They're gonna make some
change.
yeah.
real change.
Yeah.
Then you get there, mother, you're...
Yeah.
Itakuvunja roho, man.
Yeah.
Yeah.
So that's another reason why guys don't want to fuck with that shit.
Yeah.
And I also asked Nani, because we talk about the 2010 constitution highly, and he said it's the best in like other than the South African one, like why doesn't it work if it's really good?
Yeah. Yeah. Bruv. Yeah. And the funny thing is, hata hiyo kidogo ina work, it puts us so much ahead of other countries. Unaona place ka TZ. TZ hakuna haki yako bro.
Yeah.
TZ ukiingia tuseme TZ venye si Kenya ukipelekwa jela 24 hours ukiwa umeproduciwa kotini. TZ 24 hours si lazima.
Yeah.
TZ kwanza kama umechajiwa either robbery violence, treason ama murder. Hata watakuweka jela, hakuna bail, hakuna bond.
The month.
Hearing.
Wewe utakaa jela mpaka tukua tunakusema venye tunakudai wewe. Like kuna vitu kama hizo sijui ati the right to sijui to protest. Wase hizo nchi hawana. Like hizo freedoms you take for like kuna msee aliketi check akasema hii ndio freedom tuna nini. So kitambo before hii constitution ukaenda to protest hivi.
Yeah, unanyoroshwa.
Hakuna right to protest ni nini wewe? Hebu kuje. For you to andike Kenya constitution you have a right to protest. African dictator anaonanga anashinda what the fuck is this shit like right bro, are you saying this? Na ndio maana I think Ruto ana enjoy kutuma ase TZ. Juu unajua huko nani mkufanya ule mtadu nini huko?
Uko ni lole.
They'll do things to us.
There is nothing you can do about it.
Yeah.
Like unajua ukileta nyoko nyoko na kuvukisha tu border.
Damn, that's fucked.
Deal na yeye juu constitution only protects you
This
Border.
within this border, you know, ukishatoka hii domain Mwalaba hivi.
domain.
Right to do what imeisha belongs to Museveni.
Your ass, you guys, on the knee, on the chopping board.
Kwa fridge. Unaenda kwa fridge.
Your ass is exposed.
But so you can, because I always hear sijui contempt of court.
Yeah.
Yeah.
Hakuna contempt of the constitution. Like what is the punishment for going against the constitution?
So it depends on what it is you're going. Most of the time when we take gava ita deal na wewe. Ukienda against constitution, against gava, gava will deal na wewe hapo immediately. The constitution is there to protect us against per se the government. You see, it's assuring the basic citizens of course we gave gava the right to violence, the right to force. Like tumepatia karao, when you're gonna right ya kushoot gun, when you're gonna right, like you give the state the monopoly of violence.
The monopoly.
Shikilia story. So you give the state the monopoly of violence.
Nasomanga tweets zako.
Si ndio? So you give the state the monopoly of violence to say like niko allowed, karao ako allowed kunishika na kunitupa ndani ya, but we hauko allowed, you see.
What do you mean?
So what we are saying is that the constitution is like, how do I protect myself from that guy who have given that violence? So we sema to this, so tunanga kama jana court imerule that wase when kids wakikomongana hatupeleki kijana jela.
Like minors sasa.
Minors, you're Romeo and Juliet rule.
Kitambo ilikuwaje sasa?
Wamesema?
Yeah.
Walisema lini?
They've passed that one.
Jana.
Walisema jana walisema nini?
Oh, in parliament.
Yeah. Yeah, so they say that those sections that incriminate minors are not are in contradiction with the constitution. See, so you okay, if whenever you declare in contradiction with the constitution, you are rendered Any law that's not is declared unconstitutional inaachwa chini immediately.
So will they achilia the ones who are in jail right now?
But they're already old, you know?
We'll see. We'll see, we'll see. But I'm just saying, no,
Imesemwa jana.
So they've turned 18, so technically.
you can apply, you can apply, you can apply, you can apply.
Yeah.
Yeah, because unajua hiyo ndio ilikuwa inafanyika, like if two people who are under the age of 18 engage in sex, because we say minors cannot and so we go after the boy.
Kumonga.
Yeah.
And why after the boy, Manzejo?
The boy, not the older one.
No, it is often it's the boy. Ndio naambia
How about an older chick Kumonga and a younger dude?
Often is a dude.
often it used to be the older, it used to be, unajua hata in normally na one ni chali wa form 3 anakatia demu wa form 1 ama
Okay.
Often.
jamaa ameingia uni, ako 17, ako na dem, ako,
Those boys go to jail.
High school.
yeah, you go to jail and both of you are minors.
Damn.
So una accused of defilement na pia wewe ni minor.
Do they go to underage jail?
Yeah, kuna ile nenda ile Boston institution, but unajua after that, if your sentence is long, ukishamaliza si una
CBC.
When you're 18, you're upgraded to Kamiti Max.
upgraded, yeah.
Damn.
So you're a child who, so like now we are tumefika mahali where we are saying they are called Romeo and Juliet. The Romeo and Juliet clauses. Like there is no point, like we have now told the serikali, if a magistrate sees they are both under the age of 18, these are both minors.
Yeah.
You can't punish one minor for an adult. Nini.
Is there like a minor punishment? Like apart from jail? I'm not even joking.
A punishment for minors.
Yeah.
Yeah, have they prescribed like a small
Maybe they no one.
Not for matters of, not for sexual assault, not for matters of sexual abuse.
community service and or swept out? Okay.
Ile kuna ile unakwanga first Kenya, unajua hadi tuko na probation. Na wana probation officer anaweza itwa ape koti, yani koti kaenda kukusentence, anasema anaishi hapa, anaishi hapa, we something called non-custodial sentence, where itasema instead of huyu jamaa kupelekwa kila siku, kila siku una report kwa chief, unafagia, una sign in.
Yeah. Yeah, una sign in.
So tumekuachilia early, but kila siku we need to see where you are.
Yeah.
But that's not what they've done with this one. They've just said, achana now.
No. Hiyo achana, like we
Kuna whips. Unaweza sentensiwa to 7 whips a day. Ama?
Of the cane.
it used to be strokes.
Yeah, there used to be Strokes of the Cane.
It used to be strokes, okay, but also that was declared unconstitutional.
Okay.
Kitambo ulikuwa unaambiwa unaamka vya mahakamani nini na viboko tano.
Yeah. Yeah, I used to get viboko.
Ah.
Unaweka ndio. Why do you think Haga ilikuwa inaitwa nyama ya serikali?
Oh. Nyama ya Arsenal.
Heri ikuwe ya serikali kuliko ikuwe ya Jonte huko jela.
Mazee, na unajua
There was a girl sentenced to death, juzi.
No, ya serikali.
mgani? Unajua people are sentenced to death every day in this country.
Strokes of the Cane.
In Kenya. Oh, they're
Heri strokes of the
Oh.
sentenced.
cane.
Yeah, if death sentence bado iko.
Death. Lakini haijaenactiwa.
But why do the, yeah, mbona wana nini?
Because the president has to sign.
Hajasign bado.
Jomo Kenyatta alikuwa anaamka for breakfast, anapewa tu makaratasi, ana sign.
Alikuwa anazisign yeye. Guys to be death sentenced.
The last time we hung someone was 1984. The guys were the coup.
Yeah, kina,
Kina nani Ochuka.
1982, Kina Ochuka were the last guys who were hanged.
yeah.
Okay.
Since then, guys are normally just
Umewekwa tu death row.
Preferred life.
It's life.
wako tu death row, but unajua mtu wa life anatembeanga jela, anafanya makazi zake. Mtu wa death row anakaanga tu, anajua jua
Anangoja.
Water jua.
Hata afanye carpentry.
yeah. Oh, wewe unafanyia gava kazi na isha kuhukumu. Kwenda huko.
Carpentry na utaona hiyo cup, hiyo nini?
Lakini si bado huko. Si bado huko.
No, but you see, the thing is you don't know unajua wanaambiwa ile ona zile mizoga zinatembea.
But you're a dead man walking.
Aki guy.
Na their fellow inmates. Juu sasa wewe umekaa tu hapo, hujui when the nika but Japan ukuwa so bad.
Yeah. Hata waendi kulima nothing.
Japan, if you're sentenced to death, hawakwambiangi when utakufa.
Yeah,
Unaweza kaa 2 years, 2 weeks. Yani so uko tu in a sense of
You're in limbo.
every day.
yeah, like hujui when uta.
Crazy mental.
Ukisikia mlango imefunguliwa asubuhi.
Ni leo.
Ah.
Kumbe ni chakula unapewa.
Damn.
Mazee.
You don't know the time or the place.
Yeah.
That's crazy.
Yeah. So Kenya, we've always had the
Even me when I was married, I never knew when Alkumonga.
Unajua kuna msee alikuwa, acha nikwambie, kuna msee fulani alikuwa amesema hapo.
That is unconstitutional.
Kuna msee, ona msee, hebu sema Nairobi Flies for once.
Nimeiona.
Podcast imekuwa na meaningful hapo hapo chini. But Emmanuel will just find a way to throw it back. Nairobi Files amenichekesha.
Yeah, nonetheless.
By the way, this is the longest to many. In fact, kama kuna msee hatujui, alafu apate hii live, ako like, wow, I've discovered a very intellectual, interesting podcast.
Yeah, point.
You know what?
Alafu, ala.
I'm going to share this with my mom.
You guys amesema ati thank you, Ty.
Alafu.
Ati this podcast is now serious.
Msibukwe amesema finally.
Damn.
Ulikuwa tu umengoja.
I think like hiyo shit imenibamba sana ile, like Manu anakojanga ubreathe ukiongea. Kumonga, kumonga.
Kisiangani ni ukianza kuongea usikuwe na gaps. Kusikuwe na any ni usijaribu kutake
Ukibreathe.
Z, hii podcast imechange.
any pauses for effect.
DJ Blacks amesema we are back.
We, Maze.
Wait, Ty, there's something you mentioned.
Wait, Ty. Unajua lazima turudi job, bro.
You guy, fuck your job, you guy.
Oh.
You guy, how can a law be unconstitutional?
Where is that nini?
Yeah?
Yeah, I look
Because in my mind, me, I'm thinking a law is a good thing and it follows the
It was put in there.
It's part of the constitution, right?
Yeah, it was put in there already.
Ama, is there a difference between a law ama
So see the way we make our laws, eh? Kuna the constitution is at the top. Yani anything that goes against the constitution iko so So then after that kuna zile laws of parliament ama treaties zenye tumeingia nazo, like treaty between Kenya, Uganda, blah blah, WHO.
Hiyo ni mbaya. Ma amendments pia.
Then kuna kitu inaitwa like judge akimake ruling, anasema kama hiyo ya juzi, eh?
Your jurisprudence.
Hiyo like inaitangwa like case law. If the judge says from now on, kama jana watu wa transgender walisaidika kotini kidogo, you see.
But they walisema aje story ya transgender?
O walikuwa walisema you can like hakuna sheria iko Kenya imekataa gava kuswitch gender yako kwa certificate.
You can say imekataa.
Okay.
Yeah, so I think gava itahakikisha imetengeneza sheria.
You think they will?
Itengeneze.
I think they will. I think they will.
How come Nani already? You remember like the first transgender person, Audrey?
See, ni yeye ameshinda hiyo kesi.
Nani?
Eh?
Ni yeye ameshinda hiyo kesi.
On yeah. Me, I thought hers was already done.
Eh.
Oh, that oh, Audrey, okay.
Andrew Audrey.
Yeah, Audrey now.
Oh, yeye ndio alikuwa anasukuma hiyo kesi.
Kesi ni yake.
Si ndio
Amesema na ma
Alikuwa na change jina yake sasa from Andrew to Audrey, ama?
abadilishiwe kwa masats na ID and everything.
Jina inaweza change, jina si shida.
Yeah, Audrey.
Okay.
Sex. I mean your place MF.
Or sex.
Hiyo gender hapo ndipo tricks iko.
Oh, okay.
No, but you're answering Bashir's question of unconstitutional.
So that is a case law.
Yeah, so now atasema now, so I was saying a law is, let me give you an example of an unconstitutional law. Say for example, leo parliament iseme we are denying, like ukishikwa we are taking you to jail for 48 hours. I can go to court and say hii sheria ikatwe because constitution imesema it has to be 24 hours. So any law that supersedes what the constitution has said is unconstitutional.
Is unconstitutional.
So for say like hiyo story ya minors, walisema hizo sheria zenye zinafunga minors, they go against the right to fair trial, the right to all those things in the constitution. So once inasema iko judge interpret aseme hii sheria ina affect your right to do something, that's an unconstitutional law, so it's struck out.
Protecting.
Yeah. Sometimes you can be appointed by the president or something, that's an unconstitutional appointment.
And the office.
Your office is not in the hawakufuata what the constitution says. Some bodies are not involved. Ama public participation. Inasema hiyo kitu imecause your public participation because the constitution demands every law must be subject to public participation.
Participation.
Yeah.
So wanasema juu haikuwa na hiyo, hiyo sheria haifanyi.
Kama ofisi ya Mudavadi.
Something like that.
Prayer warriors.
If someone takes it to court, it could be declared unconstitutional. Like the CAS.
Yeah, something like that. So you see those things that watu walikuwa wanaenda kotini for. So does the president have capacity to make those without? So those are the things now lawyers go. Lawyer huyu anasema actually the president has to do what powers.
Yeah.
Hivyo, yeah.
Oh, okay.
That's interesting, John. Damn.
Aya, what else can we talk about in 5 minutes? Because lazima tuende job sahi. Umeona hiyo story ya Anita Among?
Anita Among, Uganda.
Yeah, maze, she bought a Rolls Royce worth 900 and I think $900,000, bruh, in Uganda.
That's like 1.7.
You guys, the road outside her house is that.
Jina shida sana. Unajua
Yeah.
Huh?
mi nachekanga such people like unajua kuna vitu money haiwezi kusaidia kuescape unless usiishi hiyo nchi.
Si ndio? Yeah, si ndio?
Kama Burna Boy kuna time alikuwa amenunua sijui Ferrari na kaje.
I saw it.
Anaipitisha Naija.
Nigeria mazee ni kama ni barabara tatu zinapita.
No, shida ni ajui ile style ya kupita bumps, ile ya kukata hivi.
Oh, unaenda unajikunja hivi.
Yeye alijaribu kwenda straight.
Eh.
Unafaa ukate alafu
Eh, hivi alafu urudi.
Yeah. So Muhoozi alisema, Muhoozi said that even his dad has not enjoyed such a moti.
When Gube did he enter.
So Sembuse who you speak.
So it's all good.
so hizo do zilitoka wapi?
Sembuse huyu.
Sio ni za kuiba, of course.
Biz.
So in Uganda there's cash.
Yeah.
But hakulipa hiyo ni na do za Uganda for sure.
No, alilipa. She's the speaker, bro.
Dollars.
Like you just reroute money from.
Pole Bashir.
Yeah, twende job, man.
Okay, nimehata hiyo maze. Eh?
Doza Uganda.
No, nasema venye yenyewe ukiconvert 900 million to Uganda shillings ni
Yeah, no, okay.
Eh, utakuwa na kaa 30
I got it.
truckloads of cash.
billion.
I got it, maze. So nacheki you guy. So even Nani did that joke when he was here, Hannibal. He said he lives in, that time he was staying in Village Market, that hotel or that, in it, Tribes.
Yeah. Yeah.
Tribe.
Tribe, yeah.
Yeah, so he was saying, this place is dope, but, when you get out of here, it's shit. Like when you just walk down kidogo from that hotel, it starts becoming dodgy.
Chana.
So I wonder why you'd buy that thing and The road outside your digs is fucked.
Yeah. Half the bumps you can't ruka.
But it's nice to see some sort of anti-corruption thing happening in Uganda.
Hata I think wao kwanza wako tu in awe. Did you see that he bought a Rolls Royce, eh? A Rolls Royce, a whole speaker of parliament buying a Rolls Royce, eh? It is $900,000. How much more is that in Kenya shillings, eh?
Cheki banange. Eh?
Banange, I did the calculations myself. Up to 2 billion, 2 billion Uganda shillings.
2 billion.
How many mbogo can you buy with that?
Ah, no.
Ah.
How many waraji can you drink?
That is 1 trillion Rolex.
It comes, you have to ask yourself, ah, what have we become, South Africa?
You guy was I think you guy, that chick will go straight to jail.
So hiyo ndai imepelekwa wapi?
Ilibebwa, imepelekwa for investigations.
Hiyo ndai ilibebwa na lori ingine mzee.
Imeenda kuinvestigatiwa.
It's going to be investigate. They're going to investigate the computer of that motive.
Oh, eh?
Yeah, man.
But mimi kinanishangaza ni hiyo kitu ilipitia Kenya.
When was shipped? Must have.
Oh, because
Si ndio?
Sindio?
Uganda ni landlocked, yeah.
Hakuna, huwezi nunua gari kwanza kupitia Kenya.
But how come that car didn't look nice in Uganda? Umeiona? Like, it looks pretty off. Me, I don't think first you need to fix the area where the car is passing, because it looks whack there, man.
It's going to be. Yeah, set, location, yeah.
Yeah?
Acha nikwambie, I think just being close to the equator inafanyanga vitu zikae vibaya.
Yeah, man, you guys.
Unajua
Yeah,
Elevation.
mazee, ndio chukua picha nikiwa SA. Nashindwa kama hiyo kamera ni yangu. Mazee nakaa fiti.
Yeah, man, you know, yeah.
Alafu nikacheki kuna picha we Google Beyonce Jay-Z in Tanzania.
yeah.
Wamepigwa picha huko.
Wakae kaa wao.
Bro, wanakaa tu kwa politician fulani kamekaa na nini yake.
Ka Diamond na Zuchu.
There's somebody who commented on a picture with a few Africans saying, no, it was your page, yeah, Rex Papi. You know, guys normally wonder why this guy is queuing. So, unajua Rex Papi?
Anajua Rex Papi.
So they were saying that these guys, this country, most of these guys, their eyes are bloodshot.
Mashida bro.
Yeah?
Mashida mazi.
Cause,
So maybe even when you're here, your eyes are not white, white.
yeah, your eyes are not white. If your eyes are white, white, uko na shida. Damu yako iko imepotea.
Ati most of the eyes are Africa.
For real.
Ati napiti, yani hatukangi na scale iko white white kabisa. Yaani unaona tu kuna kazi
Mimi nilikuwa na watch mazee movie fulani jana na shanga kwani okay, macho za hawa sasa zilikuwa white you guy ka
Umesema sclera? Hey, sawa.
I think one has edit in posts.
maybe you guy. Hata meno.
Yeah.
Oh, yeah.
Hata meno ifai kuwe white, white. Yellow ndio inaonyesha character, unauma vitu vizuri.
Weka tano hapo mazi. Yeah? Me as a man with half yellow teeth, I endorse that message, you
Hiyo yellow iko kwa flag ya nini Jamaica.
za kama wase wa UK kitambo, wase wa UK pia walikuwa wanaitwa hivyo juu ya walikuwa wanajulikana.
guys. Also, a Nux.
Meno.
Unajua
For their teeth. Yeah, hey.
My lower teeth almost became brown because of my stint in Nux.
Yeah.
yeah. Kwa hiyo ulikuwa na maji, ulikuwa unakunywa maji hivi.
No, nilikuwa wrong. I wonder, bro. I don't know the mathematics.
Unakaa kagido.
Tulika Njoro, maze, guys in Njoro. Also, Egerton University. Yeah. You guys, those guys, their teeth. Everyone has brown teeth. So if you have non-brown teeth, you're the one who has an issue.
Yeah, it's a fluoride.
So brown is gold.
Maze,
Wako na magrills.
They have eaten some shit. Where, maze, we need to close this up because we need to go and serve the man.
Uko sure on that note?
Check on
On that note ndio unataka
Yeah,
that state.
kusafisha.
unless there's any other notes that...
with all due respect, we are not agreed that we are going to finish this podcast.
No, let us finish because we need to go and serve the man.
Yeah.
We had 400 people watching at some point.
Hey, shout out to you.
Shout out to you, Ty, for coming through.
Yeah, shout out Ty.
Welcome. Thank you for having me, man.
Also, shout out.
And thank you for bringing knowledge with you.
Yeah. Ty Maze has upgraded the convoy yake yote.
Yeah, ukuacha nyumbani.
Ukipigwanga simu unapiga ka quick research ama
Imagine ziko hapa tu.
10 minutes.
Check it, Ty, check it.
Imagine ziko hapa tu.
Zitafanya Twitter naitanga mtu wa Chat GPT.
Aikomza alikuwa amesema ati Ty vile yu tusomea on Twitter, sasa akuja tusomea atu
By the way, bado unapiga ma tweets ama uli
Mimi zipiga mazee. Na unajua that
Una date.
kuna time ulichukua a short hiatus
chukua short hiatus mazee.
Nilikuwa nangoja kulipia premium.
after being cooked. Check it out.
Mazee, but hiyo time nilikukiwa mazee, Elon alitumia 50K kwa account.
akarudi.
For real.
Hey.
You made $500.
For being cooked.
Damn, you guy.
Oh, cause yani
Naona kuna ma rage bait hapo X.
hey, kwa hivyo tukucook, cheki, to work, tukucook.
Yeah. Me, I'm gonna start my own rage bait post.
But sio umekataa you guy all the
Cheki, tushikishe huyu msee handi alafu tugawane, si ndio?
But mi cheki zile tweet zangu hudu poa zikishashika South Africa, Nigeria, America.
Ni hivyo.
Ah, hizo najuanga nangoja ka $277 hapo.
Damn!
Hey.
But ukinini Kenya ni hater tu. Huyu jamaa anajionanga nani?
Oh, Kenya ina tu pesa.
Aina.
No, she's no like
Kenya rage bait.
rage bait
So Kenyan vigilante anapitia.
No.
Tutakutafutia courage bait.
Iko.
Kurage bait wa Kenya ni rahisi hata.
Unajua Kenya ni kama ni wale watu umse ana prosper aje si akwende. Unajua namjua, unajua like unajua mse unajua nika venye Barack Obama venye alianza kushine venye bro yake alikuwa tuona hate huku Kenya.
Yeah. Yeah. Malik.
Mse mali umse ni gani? Oi, ama venye Mau Mau walipigania vita mpaka mapolisi. Hakuna kitu walifanya. Alafu wase Jamaica wanasema ni nini?
Yeah.
Ukijipata tu like kuna msee anauliza Kenya School of Law inanipeleka aje mazee, inanipeleka mbaya mazee.
Oh yeah.
Oh, but how long until you're done?
No, it's a year thing.
So you're doing it like haraka haraka ama?
Hakuna haraka haraka, I have to wait na ile pace inaenda.
Yaani hii ndio pace iko yenye inakupelekesha.
Hii ndio pace inanipelekesha hivi.
Shit. Okay. Ah, usiworry ka utatoria.
Oh, okay. But your time inaendanga so fast.
Yeah.
Yeah, you barely notice.
But sasa, no, it's also I want to do it because a lot of artists hawana mawakili. Mawakili wanagonga wasanii.
Yeah, man.
Yeah.
Alafu, yeah, true, maze.
Yes, but we need you out here.
Yeah. Kuna msee amesema hapo we need a impression segment mimi na wewe.
Ah,
Unaweza by the way.
zi, maze. Mi nimeenjoy maze.
Hakuna msee anaweza shinda mtu impressions kama Manu.
Yeah,
Manu mimi na hii podcast nikiona ameanza kufanya impression yangu niko like, oh.
Anaipata vizuri.
Najoka.
Hata Savior.
Akona zote, akona.
Ah, you guy, man.
Aya, sasa inanga chuki ya Manu ina
Ni vitu zenye anasema wale anakuimpersonate.
Z, maze. Wait, if you haven't gotten your ticos, Nzige stand ziko karibu kuisha,
Zimeisha.
Independence Day.
so you'd better dash there, maze, if you're others utajipata maze nje ukituangalia from
Get it, get it.
Pata mwana si
Where
outside.
wako.
your day uko area?
Alafu bado unaenda hiyo place, eh?
Sunday mazee siko area. Yeah, but I'll try to see if I may be there late.
Okay.
Yeah, but the larger part of the day sitakuwa.
Oh, okay.
Yeah. But I'll try and at least mtaniona hiyo siku.
Yeah, maze.
Wetokea.
Yani mtaniona hata kama nikiisha mtaniona.
Inaweza kuwa fiti sana. Eh.
Yeah.
Ah, okay.
So kuna tickets kadhaa courtesy of another brother called Felix, which will be specifically for the ladies.
Hey, shout out Felix. Specifically for the feminine gender.
Because we cannot have only men making their foray into the podcast, thereby insinuating that the podcast is only male dominated.
No. It's just purely.
So what we are going to do is once Felix acheze kama yeye, tutasema Nduta atafute wasichana wa saba ambao watapewa tikiti ya kukuja Nzige Stand.
Yeah, true. Yeah. Saba. 7. Ticket. Tickets. Yes, true that.
Yeah. Yeah, hivyo ndio tunafanya.
Na nashukuru sana.
Nathan Rere.
Kwa hivyo wacha tungoje tu Felix acheze kama yeye, alafu
Kama yeye. Like a warrior.
Hivyo ndo
but wacha if it plays or not, we are going to allocate some tickets specifically for the female species.
Yeah. For the female people.
Yeah. Because unajua the female ni kama mali. Unajua ni kama niko na female, niko na ng'ombe, niko na nyumba.
Sikia huyu. Aje. Cheki sa unaharibu.
kuna watoto.
Yeah, but sure, once those
Then Kale, by the way, ukiuliza watoto wanaendeleaje, bibi yako included.
bibi na watoto na mbuzi. It's craziness.
Yeah, maze. So we're gonna do that. But meanwhile, shout out to you guys for coming through. Maze mna support hii podcast yake yote. Mnafaa kuweka notification so that you don't miss out on the lives. Hii live itaingia pale members, alafu tuichonge, alafu tuirudishe. So if you want the raw version of the podcast, become a member.
Kesho.
Yes. Apart from that, we unaenda Eldoret.
Yeah, nitakuwa LD on Saturday pale Noble Hotel
Ah, nice.
Okay.
Oh, okay.
with Alita and David Macharia.
Your boy's back.
Hey, shout out.
Shout out, man.
Yeah, so mazee, come through mazee.
Yeah.
Are you guys carrying drugs?
Hey. Kauko LD.
Nah.
Oh, kuna unaweza access drugs in Eldoret.
I.
Yeah.
Okay.
Ulisikia Nathan Rere anafanyanga comedy mbona?
Ati?
Nathan Rere amekwambia why he's still doing comedy.
Why?
Pangi na peaches.
You guys, so go and check out Nathan Ray. No, he's not gonna be there.
Yeah, kuja.
He's in.
Yeah, yeah.
So go check out Bashir. Maze Manzigo LD pull up.
Yeah, Alita, David Macharia.
Yeah, Jatalita, hilarious. Neka, David Macharia, also super hilarious. But meanwhile, see you guys on the next one.
See ya.
Adios.